Ladies and gentlemen, ni siku ingine safi sana. Kama kawaida Unkut On Air. I'm your host Chinga Linga, Mchina Mweusi. Tuko na Menta hapa hivi pia, tuko na TK aka Baba Zaya, host wako hatari sana. Siku ya leo tuko na mgeni moja mambo mbaya sana. Anajulikana kama Mike One, Mike Photographer, Mike Photography. Ni kijana mdogo mwenye anajituma sana sana sana. Na nadhani wase wengi hapa nje hii face sio new kwenyu, ni msee mwenye mnatambua, msee mmekutana na yeye, mmeinteract na yeye, na labda kuna some of you wenye amewafanyia yako mambo mbili tatu magic ndani ya studio. Karibu sana Mike One. This is Unkut On Air.
Shukran sana bro.
I'm your host Chinga Linga, Mchina Mweusi. Na leo tutapiga hapa story kweli kweli kabisa.
Kabisa. Wazi.
Welcome.
Asante.
Karibu Mike Mulala.
Wazi baba.
Yeah.
Unajua umesahau kitu moja. Si photographer tu. Huyu jamaa kuna mambo mingi anafanya.
Sasa ndio sababu yeye anafaa tuelewe.
Ndio nimesema nimesema kuna mambo mingi anafanya tu, lakini tunajua watu wanamjua kama photographer peke yake. Lakini ni kitu poa pia umegusia yako hiyo.
Eh.
Na nadhani I think hapa Mike atatuelezea vitu mob sana. Juu ni boy young sana, boy mwenye anajituma, na as usual kila mtu kuna penye huwa anaanzia akielekea na safari yake. Na labda Mike tutakupatia opportunity ya kujiintroduce. Mimi nakujua tu kama Mike One, hizo za ID za Ruto sijui, labda utatuelezea. Karibu.
Sawa sawa, asante sana mazee. So I think nitaanza na jina ya ID. So mi jina yangu ya ID naitwa Wahungu Juma.
Hatari sana. Umesikia hiyo?
Alafu jina yangu ya ID ni Wahungu Juma.
Rudia kwanza. Juma. Yes.
Alafu sasa jina yangu ya kizungu ni Michael.
Michael.
So hiyo Mike One ilitoka kwa Michael.
Yes. Okay.
Yeah. Nini ingine nafaa niseme?
Hiyo Mike One ilianzaje? Yaani unafikiria nini?
So Mike One ilikuja hivi after, I think hapa sasa nitarudi background kidogo nianze venye story ya photography ilikuja.
Yes.
High school mimi nilikuwa St. Mathias. So after nimeshamaliza mazee St. Mathias, initially background yetu sisi home, sisi ni Wakatho. So mimi niligrow nikitaka kuwa Catholic priest, unaelewa?
Ai, sikia kwanza hapo.
Mtumishi.
So life yangu yote ilitaka kuwa Catholic priest. So after nimeshamaliza form 4, ndo nilikuwa sasa na take hiyo step ya kuwa Catholic priest.
Yes. Yeah.
Hapo hivyo sitapiga story mob, lakini sasa nikakuja nika change mind yangu. Vitu moja mbili hivi zikafanyika.
Kwa njia hapo kwa safari.
Nika change. So after nimesha change hiyo mwaka, after nimesha proceed na hiyo mambo ya kuwa priest nini nini, nikaamua kuachana nayo. So kuna jamaa wangu fulani na Mbale, ile Njirenda Malanga, anaitwa Manu. Anaitwa Manu Studio.
Yes.
Photographer moja mkali sana. So jamani neighbor wetu huko Manu Studio Photography.
Big up Manu, big up Manu. Umesema anaitwa Manu. Manu Studio penye huko manze, salute sana.
Yeah.
Yes.
So huyo msee akaniita manze, akaniambia Mike, in the meantime ukifigure out kenye unafikiria kufanya ama nini, unaweza kuwa unakuja unanisaidia hivyo hivyo.
Yes. Yeah.
So nikiwa kwa Manu, mi ni msee curious sana, natakanga kulearn vitu like nijue hii inafanyika aje, mbona hii inafanyika.
Na labda nikukate kidogo. Hiyo time mkianza ABCD na Manu, ulikuwa na interest na photography ama ni ile ulijipata tu hapo?
Nilijipata tu hapo, sikuwa na interest na photography.
Yeah.
But the moment nimefika hapo, sasa nikaanza ku create interest na photography.
Yeah.
Juu I think mind yangu nilikuwa najiambianga, nilikuwa naona nikiona msee na kamera najiambia maybe kamera ni kitu ya maybe 5000.
Na yeah.
So after nimeenda hapo nikauliza Manu, hii kamera ni pesa ngapi? Akaniambia 80. Ai, mazee nikashtuka nikasema maybe huyu jamaa ananicho.
Yeah. Anakuchocha.
Kwenda ku Google mazee naona hiyo kamera ni 80, 85, so nikaona hii kitu kumbe ni kitu serious.
Ni kitu serious, yeah.
So nikaanza ku create passion yangu tu to photography.
Yeah.
Kulikuwa na boy fulani alikuwa anafanyanga cyber na alikuwanga best yangu. So boy alikuwanga mfiti tech sana, hizi mambo za kwa alikuwa anafanya kwa cyber, so alikuwa ameiva vitu za technology nini nini.
Yeah.
So jamaa akaanza kukua curious, anaenda ana download hizi ma Photoshop, anakuja ananiletea. Because pale kwa Manu hatukuwa tunafanya ile intensive editing sana. Tulikuwa tu tunapiga picha, yule msee naye kupiga picha ameiva. So tulikuwa tunapiga tu picha, so huyu msee anaanza kuniletea app.
Ilikuwa fiti.
Mazee ananiambia unaweza try hii kitu, ufanye hivi hii kitu.
Yeah.
So huyu msee akiniletea hiyo app tuna try, tunaona, ai mazee ananiambia bana we ni mkali, we ni mkali. So from hiyo time tukaanza kusema
Gain interest.
Hiyo siku msee alikuja akauliza, kulikuwanga na jamaa fulani alikuwa anaitwa Mike pia alikuwanga hapo.
Yes.
So msee akamuuliza Mike ako wapi? Huyo jamaa akauliza Mike mgani?
Yeah.
Huyo msee mwingine akasema Mike mmoja.
Oh, okay.
So tuka translate tu from Mike mmoja to Mike One.
Waja ndio sound fit ya
Like what?
Yes, so ndo yes, Mike One ikakuja hivyo.
Mike One ndio ikaanzia hapo. Hatari sana, hatari sana, interesting sana.
Yeah.
Majina hizi zinatoka mbali sana.
Ni kama weko mchina mweusi.
Hata mimi Mchina mweusi yangu ilitoka mbali, lakini yangu ikutoka mbali sana.
Tutajua pia siku ingine.
Interesting sana. So Mike One, labda tena nikurudishe nyuma kidogo. Kabla hiyo, hata kabla kugain interest photography, kuna kitu maybe after high school nenye ulikuwa unafanya?
Sasa mimi nikitoka high school, mi nakwambia background yangu, mi nilitaka kuwa priest, Catholic priest kabisa.
Yeah. Yes.
But sasa nilikuwa na ile interest ya nilitaka kuwa priest na nikuwe journalist.
Yes.
Kuna congregation za mapriest za Catholic zenye zina allow wasee kukuwe priest but uko na profession yako kando yenye unafanya.
Oh, yeah.
But sasa in the process lazima ukuwe priest kwanza. Ukishakuwa priest ndo utaanza kupursue hizi vitu zingine.
Oh, ndio utaventure kwa hizo zingine. Yeah.
So mimi mind yangu all along ilikuwa kuwa priest, unaelewa? Hapo ndo penye mind yangu ilikuwa. Yeah.
Huyu ashaikuwa mtoto misa basi. Kwa sababu process ya kuwa hiyo ya priesthood katho lazima juu hata mimi nikikuwa mdogo kulikuwa kuna hiyo interest.
Nilikuwa mtoto life yangu yote. Yes, lazima ukue
Kwa kukua nini wewe?
Lakini sasa sijui kukuwa priest.
Awapi huyu hawezi.
Mimi nimesomea nimekuwa katho hapa hivi. Hiyo ndio ilikuwa church yangu, nimesomea dini hapo. Hiyo time tukisoma dini nilikuwa ni mse pia, nilikuwa nimeshika church sana. Na one of the people wenye walikuwa pia wananipush kwa hiyo line ilikuwa ni mother yangu. Lakini venye nilimaliza sijui ya dole ilinifanyia nini.
Mchina. Mchina wewe unaweza kuwa priest.
Mambo ikachemuka.
Ukaamua kuchomoka.
Kaingia chakula kona.
So Mike, nikuuliza, hiyo ilikuwa which year?
Yeah.
Time yenye nilikuwa nataka kuanza kupursue kuwa priest.
Photography.
Photography.
Photography. So hiyo ni kama 2018.
2018.
Yes, hiyo ni 2018. Juu mimi nilimaliza form 4 2016. Yes.
So nikuuliza hiyo wakati ulifikiriaje uko ndio uende kwa upriest? Uko unapenda kumwagika?
Si ati unajua sasa hiyo ukizaliwa tuseme kwa familia wase wenye wako rich,
Eh.
Yeah.
ni kama wealth huwa ina flow kwa hiyo generation, unaelewa?
Yeah.
So sisi home kwetu tulikuwa wale ma staunch Catholic.
Okay.
Like parents wangu ni staunch Catholic. Before muende mlale hivyo lazima mtapiga rosari mazee muombe daily
Salamu Maria.
Yeah. Naweza relate.
mpaka saa hii, unaelewa?
Yeah.
So yani umegrow ile, mnaona hizo pop akikuja, mnaona hizo ma election zake vile zinafanyika,
Yani
So mnafuatilia kwa wakati.
mnafuatilia kila kitu. So yani umegrow na ile interest inakuja hivyo. Yes, yeah.
Na nimekupata.
Yeah.
I got you.
Hatari sana. Hatari sana.
Yeah.
Na Mike, tukiendelea tu kwa hiyo line yako ya photography, I think umetupatia story venye ulianza kutana na kina Manu, ukaanza kugain interest. Ilikuja ikakuaje ndio ukajipata sasa uko independent kivyako? Because nadhani hiyo time ulikuwa bado mna work na hao kina Manu. Yes.
So hiyo 2018 nikiwa bado still Nambale, huyo msee kuna studio Nambale. So nikiwa Nambale niliwork hiyo place for like one year. Na hii one year nilikuwa na try kulearn, naona mazee mtu ndo ushoot, unataka nini, unafaa kamera, unafaa nini.
Yeah.
So nilikuwa bado na still kulearn, nijue kulearn kushoot, kuedit for hii one year.
Yes.
Na bado kwa hii one year, juu unajua Nambale si town kubwa sana, ni town ndogo.
Mimi naonanga ni ka center tu.
Yes, so tulikuwa tunajipata hata clients wetu wenye wanakuja, unapata tu ni kama Chinga, Mentor na TK, unaelewa?
So mtaa tu. Yeah.
So huu mzee hawa wasee hawawezi kujanga shoot kila siku, unaelewa?
Kila siku. Very true.
Watakuwa wanakuja maybe once in a month. So hiyo one year ilikuwa time yangu ya kulearn na nilikuwa na save because sasa after nimeshafanya hapo mahali kama one month, 2 months, nili create interest sana na photography. So nikajiambia nataka ni pursue hii stuff, unaelewa? So after nimeshajiambia nataka ni pursue, nikaanza kusave. Hiyo place unajua tulikuwa tunakaa hivi maybe in a day tunapata kama so saba.
Yeah.
So unajua so saba msee analipa rent tuseme kama 20K in a month. So tuseme maybe ananipea kama 1 chwani ama so mbili.
Hatari.
Alafu place yenye nilikuwa natoka nikikuja penye hiyo studio iko tuseme ni distance ya 100 bob kwa pikipiki.
Yeah.
So nilikuwa natembeanga asubuhi.
Noma.
Naamka asubuhi mapema 6, breakfast, naanza kutembea mpaka nafika kwa studio.
So inamaanisha hiyo time ulikuwa unakaa Nambale pia.
Sasa home kwetu nilikuwa nakaa home kwetu ni
Oh,
Kwa kina Mike
Nambale.
kumbe ni Nambale.
Nambale.
Yes.
Yeah.
Ah.
But sasa ni kwa village, si Nambale town, ndi Muluya.
Ori Muluya. Aye, kala kuka.
Sasa Ni kwa village.
Welcome, welcome.
Asante.
Yes.
Sasa unaona ni kwa village.
Mtu ya nyumbani.
So nilikuwa natembea nikikuja. Kila siku nikikuja. So msee siku yenye tumepata thao, mazee atanipea so mbili, so tatu na save.
Yeah.
Siku yenye tumeenda event, ananipea punch.
Pole pole tu ya.
Mazee hiyo time hiyo day ilikuwa domo.
Ilikuwa domo pia.
Na save. But jioni siku ati hata ati napanda boda nikienda home.
Una trek tu pole pole.
Na trek tu pole pole nikienda nitafika home saa 2, saa 3 tena kesho narauka.
Unarauka.
So hiyo mwaka ikiisha, ikifika kama December 31st, nilikuwa nimesave kama 48K.
Hatari. Hiyo ilichukua period gani kusave hiyo do?
Hiyo ni one year.
Full year, full year.
Hatari sana.
Nilikuwa nimesave 48K.
Hatari sana.
Una mtoto wa kusema
Sasa after nimesha save 48K mazee, after imefika hiyo time, nakumbuka nikiwa hiyo place nilikuwa mse diligent sana.
Kijana kwa sawa.
Mi nilikuwa na respect huyo jamaa venye tuna relate, yani hatukuwahi cross boundaries.
Yeah.
So after hiyo one year nikamwambia tu kwa uzuri mazee, nikamwambia mazee na appreciate sana time yenye nimekuwa hapa. Like umenifunza vitu mob sana. So na feel nataka niende hata mimi nimesave save kidogo, nataka niende ni buy kamera yangu nikuje nikuwe independent.
Oh, uanze kamera. Yes.
So hiyo time nikaenda, nilikuwa na hiyo 48K, nikaenda mtaa.
Yeah.
So kwenda mtaa brother yangu alikuwa anakanga mtaa by then. So nikaanza kumwambia mazee, sasa mimi nataka kufanya photography, ndio kitu yenye nimeamua nataka kufanya photography. Akaniambia hiyo ni kitu fiti.
Yeah.
So nilikuwa mpaka nisha Google kwa simu mashop zenye zinauza cameras, mpaka nimejua kamera nishajua nini lights nini.
Vitu zenye unataka ya.
Akaniambia unajua pia tunaweza pata hizo vitu. Nikamwambia niko na ma screenshot. So ndio yeye ananiambia mimi sijui Moi Avenue ni wapi ama sijui Avenue House ni wapi.
Yes. Yes, yes.
Yeah.
Ananiambia iko wapi? Ananiambia Avenue House. Ananiambia sawa najua. So afternoon moja mazee tukaishia huko. Tukaenda kwa huyo jamaa mazee, makamera ziko pale.
Sasa unafika mpaka unachanganyikiwa.
Jamaa fulani alikuwa hapo mazee, jamaa amenunua kamera ya 500K.
Hatari sana.
Mwingine ako hapo amebuy lens ya 350. So unajua vitu kama hizo zilikuwa zinani inspire juu si tumegrow tukijua maybe kamera ni kitu ya 500 ama nini ama
Yeah.
5000 500.
ni job yenye umedharau sana.
Umedharau ya.
But ukiona msee anabuy kitu ya 500,000, 300,000 inaku motivate.
Inakumotivate.
Lens tu ni 300.
Yes. Ai, hata brother yangu alikuwa anaona hizo vitu mazee.
Hatari.
Anakuwa motivated. Ananiambia kumbe hizi vitu zinakuanga expe hivi. Nikamwambia zinakuanga expe. So tukabuy kamera yangu ya kwanza nikabuy ilikuwa 50K. Akaniongezea mazee hiyo 2000.
Yes.
Nikabuy hiyo kamera. After nishabuy tukarudi home huko South B. So nimerudi South B mazee kwa nyumba, natoka hapo usiku nasimama, unajua view ya Nairobi venye inakaa fiti.
Matesti, matesti.
Alafu ukishabaingi kitu ya kwanza unajua unakuanga na interest sana.
Yeah.
Yeah, yeah, true.
So naenda na shoot. Mazee jamaa kaniambia nikaa uko passionate sana about hizi vitu. So we mazee jipange tu urudi Busia uone venye unaweza anza kufanya hizi ma story.
Hii story.
So nikarudi na Mbale. So kurudi na Mbale venye nilikuwa nimesema earlier hapo hivyo nyuma, na Mbale ni ka town kadogo. So wase wenye wana shoot ni wase tu same.
Yeah. Ni wale wale.
Wale wale.
Alafu mimi pia nilikuwa na ile mind ya sitaki kucompete na mse mwenye amenifunza, nataka
Oh, yeah.
Yeah.
niende tu field ya
Basi ni wale wale.
Inatengenezanga nini ile grudge
Yes.
Rapport.
fulani. Mtu anaona ni kama tena umeenda umekuja kumpiga vita.
Yes.
Competition.
Yes. Na sasa sikutaka kitu kama hiyo.
Yeah. Kama hiyo.
Juu nilikuwa nimetoka hiyo place na uzuri sana.
Yeah.
So in the process tukiwa tu hapo na Mbale, mazee huyu msee ameshaanza kunifunza, huyu boy wangu wa cyber sasa.
Yes.
Amenifunza kuedit mazee, nimeshajua kuedit nini nini. Hiyo time ilikuwanga time za ma photoshoot hizi za mabarabara kwa ma forest nini. Nakumbuka kuna jamaa wangu mmoja alikuwa anaitwa Imran.
Imran.
Imran mazee akanipigia. Hiyo time ilikuwa sana shoot vijana, bado niko na Mbale.
Yeah.
Sasa juu bado Imran alikuwa anakaa Busia.
Huyo Imran anakaa Busia hapo hivi.
Imran akanitext mazee akaniambia mimi naitwa Imran, nataka ukuje utushoot Busia. Hiyo time sasa nilikuwa nimekaeka logo mazee kwa mapicha zangu, nimepiga piga maboi pale na Mbale for free. Wase sasa wameanza kunijua.
Yeah, wameanza kukujua ya.
Imran akanipigia akaniambia nataka ukuje shoot.
Yeah.
Hiyo shoot nakumbuka ilikuwa 1200. Na ilikuwa kwa ile garden ya Mauko.
Yeah. Oh.
Mazee tumeenda pale mazee wase,
Fore.
Ah, garden, kuna garden fulani hapo Mauko.
kuna garden fulani pale Mauko.
Oh, ile pale nyuma huko.
Kwa ile boma kwa boma huko.
Hatari, hatari sana.
Mazee background ilikuwa fiti.
Safi sana ya.
So tukiwa hapo nimepiga mapicha, nimepiga mapicha mazee Imran alikuwa ameleta maoria kibao wazee.
Eh.
Kina Ibrawa wamekuja.
Boys wangu sana Imran.
Majamaa walikuwa wamekuja bana, nikashoot.
Ah,
Nikamaliza nikaenda tena na Mbale. Sasa after nilishamaliza nikaedit hizi picha nikatumia hawa jamaa.
yeah. Ah, ah.
So ni kama market yangu ilikuwa ime open.
Ikaanza kupanuka ya.
So after nimeshakaa nimewadelivia wazee, after kama one week, no 3 days, majamaa wanaanza kunipigia, ni aje tunataka kuja tushoot Busia.
Yeah.
Hizo tu ni shoot za tao, but hiyo time yani mazee,
Eh.
Ni pesa mob.
Hiyo una feel
bana wa hii ni do mob sana.
Ni do mob yenye ulikuwa hujaishika huko na pale.
kwa zile ulikuwa na wakanda mtu na
Yeah.
Na tuzo
unalipwa tu so
150, 100, yeah.
unaelewa? So hiyo ilikuwa do mob sana.
Ah.
Nika So jamaa venye alinipigia nikaanza kukuja Busia. So ilikuwa like in a week napata shoot kama mbili, shoot tatu.
Mm.
So nakuja na shoot na post au majamaa wana post. So with time tukakuja tukakuwa na mabeste sana na Imran. So wase wakitaka shoot, wase wanapigia Imran.
Yeah.
Imran ndo anawalink na mimi.
Imran akakuwa kama broker sasa.
Anakuwa kama bro, but alikuwa msee mfiti sana.
Eh.
Alikuwa anani encourage sana.
Mm.
In the process nikakuja nikapatananga na Medi. Kuna boy fulani best ya Imran anaitwa Medi.
Mm.
So Medi pia alikuwa best yangu na alikuwa anapenda shoot sana.
Yes.
Huyo boy alikuwa na shootingi kama every week.
Mm. Hatari sana.
So nikakuja nikaona market yangu sasa imegrow.
Yeah.
Naweza kama Busia mara mbili mara tatu in a week.
Mm.
So nikaamua kutoka na Mbale nikakuja Busia.
Ukashiftia Busia. Yeah.
So kukuja Busia nikaendanga kwa sister yangu. Sister yangu alikuwa anaishi hapa Busia.
Mm.
So nikaenda kwa sister yangu, by then nikikuja nikikaa maybe one week napatapata jobs, wiki ingine siwai because maclient wangu ni hao majamaa tu bado.
Mm, mm, mm.
So nikakakaa hivyo mazee kwa sister yangu, na mi nilikuwa na feel, mi na feelingi na, napenda sana wealth yangu mi napendanga kujitengenezea. Mi sipendi vitu zenye natengenezewa ati msee aniambie kitu ndo hii.
Mm, mm. Yeah.
Hata sasa ukinipea sipendi, napendaga kujitengenezea kitu
Kusaidiwa hivyo. Ah,
Mimi nilikuwa mwanaume.
from scratch.
mm.
So mazee nikakaa kwa sister yangu one month, nikafeel mi ni mwanaume sifai niendelee kukaa hapa.
Utoke at least ujitafutie mahali pia.
So nikaanza kutafuta hao.
Ah,
Nikaona mazee msee akaniambia UG hao zinakuanga cheap.
chini.
Mambo.
Nikaona hii ni idea fiti. Nakumbuka hiyo time nikikuja Busia nilikuwa nimekuja na Nigerian bag tu.
Mm.
Kila kitu yangu mazee.
Osofia, inaitwa Sofia.
Yes, nimebeba hiyo hata haiko full, iko half.
Mm.
So siku moja nikiwa kwa sister yangu jioni mvua ilikuwa imekuja mazee, jamaa akaniambia kuna hao fulani UG hapa Marachi.
Mm.
Kama ucheki hiyo hao.
Mm.
Nikaenda mazee, ilikuwa iko na kama ka bedroom, siwezi sema ni one bedroom but iko na bedroom.
Ah, hiyo ni one bedroom bana.
Ni one bedroom.
Hiyo ni
Eh, bora iko na sitting room, hiyo ni one bedroom.
Hiyo hao ilikuwa haikuwa na jikoni.
jikoni ilikuwa nayo? Hiyo ni one bedroom tu. Zile zetu za ghetto zile.
Basi hizo one bedroom za ghetto. So nikaenda UG.
Mm.
Kufika UG hivi msee akani introduce kwa nini landlord, nikachukua space.
Yeah.
So nilikuwa natokanga UG na kama huko Kenya kushoot.
Yeah.
Natoka UG na kama Kenya kushoot.
Mm.
So in the process after nimeshoot shoot after some time, kuna siku ingine nilikuwa tumekuja kushoot jamaa fulani hapa Kenya.
Mm. Mm.
Ni jamaa tu tajika tajika hapa town. So mzee alikuwa ananipea pressure mazee, amenipigia usiku akaniambia bana hizo picha tunatakana sijui ni ilikuwa video actually.
Mm.
Akaniambia nataka hizo vitu mbio. So nikakuwa na upload usiku kwa nyumba.
Mm.
Hiyo sasa nimekaa UG kama one month hivi.
Mm. Yeah.
Mazee after nimesha upload hiyo jamaa hiyo video imeenda juu ilikuwa video ndefu. So ilikuwa ina take time.
Mm. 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 Mm.
Na sasa unajua net iko slow, niko tu na kasimu kenye kakutega tega.
Yeah. Mm. Ah.
Mazee sielewi nini ili happen. So ni kama wasee wezi walikuja na waka spray dawa.
Hatari. Hatari.
So venye wali spray dawa mi nililala. The next time naamka ni kitu kama saa 8 10 na nimelala kama saa 7:30. So unaona difference ya 30 minutes.
Mm. Yeah.
So mazee nikiamka hivi naona kuna wasee kwa mlango yangu. Ai, nashindwa kwani naota ama nini?
Mm. Walikuwa tayari washaingia ama wako nje bado?
Sasa hizo mission isha happen bro.
Ah, yeah.
So kuna madhe fulani alikuwa neighbor wangu hapo, alikuwa anaenda Mbarara.
Ah, ah.
So kuamka hiyo saa 9 usiku, I think saa 8, nikaa saa 8:30 hapo. Kuamka naona mlango yangu iko open.
Yeah.
Asi akadhani huyu jamaa maybe alikuwa alilewa, akasahau kufunga mlango.
Ah.
So akaenda akaita landlord wakuje.
Yeah. Mm, mm.
So wale wase wenye nilikuwa naamka nikiona kwa mlango walikuwa maneighbor na landlord.
Yeah.
So wananiita. So wakiniita hivyo, nikaa bado hiyo dawa ilikuwa imenipiga.
Yeah.
So nainuka kichwa hivi tena narudi kula.
Ah.
Juu bedroom ni ile bedroom yenyewe uko kwa bedroom haina mlango. So unaweza ona kwa main door.
Eh, eh, eh.
So nashindwa ni nini?
Yeah.
Maze by the time naamka hivi kutoka hivi kwa sitting room ndo napata sasa fahamu, ananiuliza shida ni nini.
Unapata fahamu. Ah, ah.
Nilikuwanga na ile light ya kushoot tu moja. Hiyo light na lap yangu ya kuedit.
Yeah.
Mm.
Nilikuwa nakanga tu kwa kibuyu ya 20 liters kwa kona hapo.
Mm. Mm.
Nimeweka hivi kwa socket.
Mm.
Niliamka hivi kutoka hivi kwa bedroom kuangalia hivi maze. Nilichoka. Kamera imeenda, imechotwa kila kitu.
Chotwa kila kitu.
Nakumbuka kateni yangu ilikuwanga Masai sheet ile. Masai sheet imeenda.
Mm.
Kila kitu mazee imeenda.
Hatari sana.
Yaani nilianza tu kucheka. So
Hiyo
Hatari sana.
nikicheka hawa wasee bado hawaelewi. Sasa huyu msee amelewa ama ni because siamini nini imefanyika.
Mm.
So nikatoka nje mazee nikakaa. Akaniuliza shida nini? Nikamwambia nimeibiwa.
I think nitakukata kidogo. Nadhani story ya Mike iko interesting sana.
Eh, Unkut On Air.
deadly sana.
Itabidi tu no, hata mimi imenigusa. Watu wanaanzianga mahali changamoto na kung'ang'ana nazo.
Imegusa.
Mimi naye kama hiyo sijakumbanako nayo. Sijui ni kwa sababu au magwangi kunijua ama ni nini. Nadhani Tutaendelea from hapo kibreak kidogo, tupumue kidogo.
Eh.
Sasa
Lazima jamaa wakakufanyia ile kitu.
jamaa
Alimwacha mbaya.
Hatari sana, hatari sana.
wakaniacha mbaya.
So Mike,
Hiyo ilikuwa kumkaribisha town kwanza.
hiyo pia ni njia moja ya kukaribisha town. Wageto wanasemanga hiyo umekaribishwa mjini.
Eh.
Na ni kitu fiti lakini tena inaumiza mbaya sana.
Eh.
So Mike, labda maybe nikuulize, hiyo time venye uliamuka ukapata wasee wamejaa, fahamu zako kurudi ukarealize umechotwa kila kitu. Najua ni hurting sana. Ulirudi home ama nini ili happen next?
Sasa mimi sikurudi home.
Especially kumbuka Mike, pesa hii amechanga mwaka mzima.
Huyo umechanga mwaka mzima na muda amecollect.
Mtu kuchanga mwaka mzima sio mchezo bro. Hey, 48,000 sio mchezo.
Na ulikuwa umetumia for how long by the hiyo kamera sasa?
Before uchotwe.
Nilikuwa nimetumia after nimekuja kama tu 2 months peke yake.
Yeah. Ona muda kidogo sana.
Because niseme kama 1 month nikiwa na Mbale, alafu 1 month after nimekuja huku.
Sasa mwenyewe alichukua after 2 months.
Hatari sana.
After 2 months mwenyewe akakujia.
Mwenyewe tena ni wa Uganda sio wa Nairobi.
Sio, akakujia.
Eh.
Na unajua wenyewe wanakuwaga kila mahali ukishanunua kitu.
Eh, ukishanunua mwenyewe anachukua.
Ai, ni wengi, ni wengi.
Eh.
So what happened, Mike?
Sasa mazee, after nimeshachotwa hiyo usiku, mazee hata sikulala hapo.
Yes.
Juu nakumbuka nilikaa kwa veranda mpaka kitu kama 4. Mazee sasa huyo landlord wangu akaniambia twende kwa polisi, sijui tu report nini nini.
Kuripoti ya.
Ah, mimi sana najuanga hizo mastori. Mimi kwanza ni Mkenya, naishi Uganda.
Alafu ukiangalia vitu kama makamera za simu ni kitu yenye hata kutrace ni ngumu unless mtu fulani alionekana hapo mtu akamuona, lakini ukisema tutatrack kama simu, very impossible.
Alafu niende. Yes. Ni ngumu. Yes. Yes. Ehe, ni ngumu.
Yeah.
Sasa huu msee akani advise niende kwa polisi. Mimi nikaona hakuna need ya kwenda kwa polisi. So nakumbuka kulikuwanga na majamaa wangu fulani huku Kenya.
Yes.
Hiyo time kuna part yenye siku mention, nilikuwanga na kama after nimekuja Busia nilikuwanga na kama ka organization ka street kids.
Yeah.
So tulikuwanga na feeding program every kama Friday tunapatana na ma street kids, tuna buy food.
Yeah.
So tulikuwanga wasee kadhaa, ilikuwa inaitwanga Beyond the Lens.
Beyond the lens.
Oh, beyond the lens.
Yani apart from photography kuna kitu kingine yenye tunafanya.
Mnafanya.
So hawa kina Imran, so hawa kina Lin, so hawa wasee ndio walikuwa wasee wetu wenye tunafanya nao.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hiyo time after nimeibiwa imefika hiyo 4, nikapigia madhangu kwanza nikamwambia nimeibiwa. Madhangu aliniuliza tu kitu moja, uko mzima?
Yeah, muhimu sana, swali poa.
Nikasema eh. Sema sawa. Tukakata hiyo simu hivyo. So nikapigia jamaa wangu alikuwa anaitwa Okto. Unajua Okto?
Okay.
Nikapigia Okto.
Okto huyu mmoja tu.
Ndugu ya Lin.
Bas.
Kevo, Kevo, eh.
Huyu mwenye madhake anafanya biashara ya fish.
Anauza fish.
Eh, ya
Ai jamaa wangu sana.
So Okto alikuwa jamaa wangu sana sana.
Octopizzo. Hata mimi mti yangu bwana.
Sasa nikapigia Okto mazee, nikamwambia Okto nimebebwa.
Yes. Yes.
Okto akaniambia wapi? Nikamwambia tu kwa nyumba.
Hatari.
Akaniambia nakukujia saa hii. Okto ndio huyo. Okto alikuwa na pikipiki hiyo siku.
Yeah, hizo time.
Kakuja UG. Mazee hiyo usiku tuseme kama hiyo saa ni kama saa 10, saa 11. Kabeba ka Nigerian bag yangu. Sasa nilikuwa nimebuy ile mattress tu kama ya mwanafunzi ile. Na hiyo mattress nikafunga.
Furniture hakuna nini, maisha tu ile ya muone.
Hakuna na kibuyu moja, furniture yangu ilikuwa tu kibuyu na kibuyu. Okto akanifungulia kwa pikipiki.
Ndio kuhama hapa
Ndio kuhama. Na nilikuwa nimelipa rent ya miezi 3.
Noma sana.
Rent ilikuwa ya pesa ngapi?
Eh?
Rent ilikuwa 1500.
Hatari sana, hatari sana.
Hata hiyo nimelipa miezi 3, unaelewa?
Unahama kutoka kwa bungalow bana.
Na hama.
Na ndio maisha mazako kukubali. Ai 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 ai.
Manze, so nikahama hiyo usiku.
Ai. Yes.
Eh.
Hama kwanza nikafikako pale kwa clearing wakanishika kidogo nini, nika explain, tukatoka kitu tukaishi.
Walidhani yeah.
So Okto alikuwa anaishingi majamaa watatu, Okto na Clay na OG.
Na OG, eh.
Jamaa kakutekini.
Walikuwa wanaishi mazee, jamaa kanitake in. Unajua kitu funny ni hiyo siku, hiyo Friday sasa tulikuwa na meeting yetu ya feeding program.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa Friday.
Noma, noma.
Mazee kufika hivi tao kwanza nilienda kupima weight pale Shivling.
Ulikuona na mara nyingi.
Nilikuwanga na weight hiyo time 64 kg. Nikienda kupima nilikuwa 59 kg.
Kilo 5 zime.
Kilo 5 zimepotea in a day.
Lakini wazito wanafanyaga watu vibaya.
So you can imagine set yenye nilikuwa.
Aya, ilikuwa noma, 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 noma sana.
Manze nilikuwa nimechanganyikiwa sana. So msee mwenye alicome to my rescue, nakumbuka nikiwa na Mbale nilikuwa naonanga kuna jamaa Busia anaitwa Josie of course.
Of course.
Sasa pale nilikuwa nataka kuuliza.
Manze najiambia huyu msee manze nikigrow manze naweza taka kuwa kama huyu jamaa. Nikisikia
Hata kabla Mike hajaendelea pia hajaenda zaidi,
Wacha kwanza, wacha ni.
Ehe.
kabla hajaenda, before tukianza hapo maintro akipiga, mimi nilikuwa najua mtu mwenye wa kwanza mwenye alifunza Mike
Ehe. Ehe. Ehe.
Josie of course.
Ehe.
story ya photography nini, mimi nilikuwa najua ni Joseph Course.
Ehe.
Hata Mike amenishtua akisema kuna jamaa na Mbale anaitwa Manu.
Ehe. Manu. Ehe.
Nimeshangaa sana. Mimi nilikuwa najuanga by the way ulipitia kwa mkono ya Joseph Course mpaka ukafika penye umefika.
Ehe.
Yes.
Sasa Josie of, ehe. So Josie of course, kuna time Josie Hiyo time nilikuwa nimesha Google, nimeshajua mpaka maphotographer wa noma Kenya, nimeshaangalia Busia mazee wa photographer wa noma ni kina nani.
Yeah.
Nimeona kuna huyu jamaa anaitwa Josie of Course. So kuna time Josie of Course alikuwa amekuja kushoot Busia Sugar. So akasema anapitia hata Manu akaniambia hiyo time walikuwa mabeste na Manu. Juu Josie ni msee utengeneza ubeste sana na wasee, yeye ublend sana na majama.
Yeah. Jamaa mfiti sana.
So alikuwa amekuja akasema Manu akaniambia hata Josie.
Jamaa mfiti sana.
Nikamwambia Josie of Course mmoja mwa shooting Busia, akaniambia yeye anakuja. So something ili happen, Josie hakukuja because alifaa atoke hiyo shoot akikuja hivyo na Mbale.
Yeah.
So hiyo shoot ilichelewa.
Yes. Yes.
So from hiyo time nikakuja nikapata namba ya Josie of Course, mazee nikamtext. So nikamwambia mimi naitwa Mike nini natoka namba akaona mapicha zangu.
Yeah.
Mazee Josie akaniambia wewe ni mkali bana. Nikamwambia
Na Josie, by the way, ukiona mse kama Josie of course akikwambia wewe ni mkali, wewe ni
Yes.
Yo, unajua chenye unafanya.
mkali. Abahatishi.
Mazee Josie akaniambia bana wewe ni mkali.
Yeah.
Akaniambia mazee unafaa unitembelee. So hiyo time si nimekuja kwa sister yangu. Kwa sister yangu na kwa Josie ilikuwa karibu sana. So
So Mike, kuna kitu hapa pia bado nataka nishikanishe vizuri.
Kuhama.
Unaona mentor?
Akuhama.
Wachana apart from kuhama. Kuhama hapo umeshahama. Okto amekuja kwa rescue ya Mike, amechukua Mike. So tena kidogo hapa tumeingia kwa neno ya Jose anaongelea nini? So ulikuja uliingia ukaka officially na Okto ama ulirudi na Mbale?
Sasa nilikuwa na kuexplain venye rescue yangu ilikuwa ndo.
Yes.
So that's why time yenye Josie alikuja.
Yeah.
So Josie alikuwanga na kamera hiyo time. So after nimeshaibiwa, sasa mimi niliamua mazee mimi sirudi na Mbale.
Yeah.
Mimi nilishatoka home na ni hivyo.
Uliamua kumove tu kama mwanaume. Yes.
So mimi ni huko tu, mimi na wazazi wangu ni kama majirani, unaelewa? So sirudi home. So after nimekuwa hapo nikaanza mazee na pick. Nikipata job. Sasa hizo niko kwa kina Okto, saa Okto amenihost.
Yeah.
Nikipata job mazee Okto napigia Josie. Namwambia mazee niko na shoot. Josie ananiambia hata Josie kama ako na shoot, ana cancel shoot.
Oh, kamera, yes.
Ananiambia tu Mike mazee wewe kujia kamera.
Kujia makamera.
Mi nitashoot huyu client kesho.
Yes.
So hivyo hivyo Josie akawa. Kitu funny ni after nimeshaibiwa nilipata majobs mob kushinda time yenye nilikuwa na kamera.
Na kamera ya God manze.
Unaelewa?
God pia na
Hiyo sasa unasemaga hiyo ni vitu za Mungu, achia Mungu.
Vitu ya Mungu.
Vitu ya Mungu ni noma.
Sasa hapo ndo nilikuja nikalearn lesson moja. Hiyo time yenye nilikuwa nimekuja Busia. Unajua ukiingianga town mazee ujui venye town ina operate, unaelewa?
Yeah, true, true.
So sikuwa mse mtu wa Mungu sana, sikuwa kwa vitu za God sana. Hata sikuwa naendanga church hiyo time. So mazee after nimeibiwa, unajua sasa hiyo ndo ilinirudisha kwa Mungu pia. So nikaanza kwenda church.
Mungu pia kwa na mitego.
Ngoja kwanza, unajua mtu akiwa na shida ndio
Mara ya kwanza alikuwa mtu wa Mungu.
Alafu kumbuka
Nilikuwa mtu wa Mungu.
Akapatako pesa kidogo.
kijana akasahau yeye.
akakusahau.
Tena hapo sasa mambo imechemuka, lombo imeingia ndani, tena Mungu ni muhimu.
Yes.
Lakini pia mimi naona
Kitu ya maana sana.
Ngoja kwanza Chinga. Wewe umejua place yenye nasikianga maombi ya Mungu inakwanga wapi sana sana?
wakati uko na shida sana.
Unaona the place that receive too much prayer ni hospital wall and prison wall and also police stations wall.
Yes.
Hiyo ndio place yenye nasikianga prayer mob.
Juu ya matatizo. Maombi sana.
Lakini immediately mtu akisha step out of that anasahau tena.
Anasahau.
Wakati unapata uji hivi unajibarizi, story ya Mungu hakunaga.
Unasahau.
Sawa.
But ni kitu poa pia, unaona God tena with time bado alicome through. He's a merciful God.
So yeah, so hiyo kitu ilikuwa kama redirection kwangu.
Yes, man. Yes, yes.
Nilikuja nikaanza kuiperceive kama kuna kitu yenye Mungu, kuna direction yenye Mungu alikuwa anataka nifuate.
Yeah.
So hiyo time mazee Josie after, funny enough, Josie alinisaidia, kamera yangu ilinitake 1 year kubuy. After Josie amenisaidia within 2 months nilikuwa nimesha save do, nimebuy kamera ingine.
Wow.
Mungu alifungua njia. Kazi pia ilikuwa mob.
Unaelewa? Nikapata kamera ingine. So after nimeshapata kamera ingine mazee majob zikaanza kufunguka.
So hii kamera yenye ulinunua the second one ilikuwa ya pesa ngapi?
Hiyo kamera yenye nilinunua the second one ilikuwa around ya 85K.
Ona.
Unaelewa?
So umeimprove at
Within 2
Angalia.
least.
months.
Yes, within 2 months. Hizo ni 2
Angalia.
Vitu ya Mungu.
months peke yake.
Ambia hii watu.
Hiyo ni within 2 months
Mambo ya Mungu.
Kumcha Mungu ni kitu ya maana.
peke yake.
Na Mike, kumbusha pia hao maviewers wetu fungu la 10.
Lazima mazee.
Kuna episode fulani jamaa alisisitiza sana akasema kidogo ni unapata hata ukipiga deal ukipata 1000, beba hiyo 100 weka tu kando.
Fungu la kumi.
Ukipata 500, beba hiyo tu 10% weka kando.
Yes.
Mwezi kiisha beba hizo zote, peleka hiyo ni fungu la 10 yako.
Fungu la 10.
Kitu ya maana sana. Unaona Mike One sasa penye God alimtoa, penye alianzia, penye alifika, changamoto akakumbana nazo, tena God akampigisha hatua nyingine hatari sana. Yes Mike.
Sasa nikakuwa nimebuy kamera yangu second. So after nimesha buy second kamera yangu, nilikuwa kwa sana mimi ni msee wa church. So naenda church at least Sunday na make sure naenda church naomba.
Uli maintain bado kato.
Nika maintain tu bado kadho, unaelewa?
Yeah. Yes.
So nikakuwa so closer to the church. After hapo nikakakaa kama 1 year.
Jamaa akaniambia huko chini Border Hub.
Boda hapa ya.
Kuna majamaa akaniambia kulikuwa na ofisi. Sasa kulikuwa na karoom kingine kadogo tu. I think hiyo room inakaa kama hii space tu yenye tumeketi hivi.
Yeah.
Ama tu maybe kufika hapa kwa hii pillar.
Mm. Mm. Mm.
Jamaa akaniambia kuna space hapa, si ufanye barua, because ilikuwa organization.
Yes.
Wakaniambia hawawezi tu nipee hiyo space.
Mm.
Niandike barua, niandikie donor, niambie nataka hiyo space.
Mm.
So nikaandika barua nini nini, nikasema mimi ni youth.
Yes.
So wakanipea hiyo space. Hiyo space nilikuwa nalipanga 3,000.
Yeah. Mm. Imagine.
Na hiyo space ilikuwanga nikitaka kupiga picha full lazima nitoke nje.
Yeah. Juu kalikuwa kadogo.
Ni kadogo.
Yeah.
So mazee nikakuwa naendelea naendelea tu nafanya fanya after.
Na imagine hiyo studio niliona, mimi nasema niliona nikasema hiyo studio ni deadly.
So tulia mentor.
Huko sikuwahi fika.
Kabla hajaendelea mbele, acha nikukate kidogo.
Mm. Mm.
Hii mwaka hii kama kununua kamera, ulikuwa bado unaishi na kina Octo ama?
Sasa after nimesha buy camera, because kina Octo walikuwa wanaishi wase wanne kwa nyumba
Mm. Ah, sorry. Mm. Yes.
Plus wewe, hadi wewe eh.
plus mimi, unaelewa?
Yes.
Wase wanne. Sasa nikafeel hao wase wamenisaidia sana, siwezi taka kukaa hapa na niko stable.
Na at least uko stable kidogo. Wacha ni move.
So nikaamua, mazee wacha ni move.
Ni move.
Nikatoka hapo nikapata hao ya 1500 pale we Jamii.
Tena.
Sasa nimetoka UG, nimekuja, nimetoka kwa Octo.
Na hizi za 1500 zilikukatalia kweli hiyo time.
Zilikuwa zinakufanyia
Hata kwanza before nitoke kwa 15, nakumbuka nilikuwa nimeenda Bulanda
Zilikufanyia sana. Ah.
Cause kulikuwa
nyuma ya hapo Egesa.
Mm.
So nikapata hao ingine hapo.
Mm.
Nikakuwa hapo kidogo, nikafanya fanya, hiyo ilikuwa decent kidogo, ilikuwa hao kama ya sasa naweza lipa 2500.
Mm. Yes. Mm.
Nikakaa hapo tena.
Na nakumbuka nini wasee, hii process yote ukitaka kujua mtu wa kugrow inakuwaga hivyo. Si ati mtu akikutekina ama amekuhost wakati ulikuwa na changamoto, umeget back kwa fix zako uko poa, alafu tena bado unaguma pale, hutai grow. Toka nje, songa, wachia wase space.
Kabisa.
Hiyo ndio growth inaendeleaga hivyo, na Mungu anaendeleanga kukubless zaidi na zaidi.
songa mbele.
Na pia siku zote usisahau penye umetoka
Umetoka.
Umetoka.
ama chenye msee amekufanyia. Siku zote kumbukaga hao watu.
Kitu ya maana sana.
Yeah. Mm.
So after nimetoka hapo, nikaenda huko hivyo, after nishahamia huko nikaanza kupiga hustle.
Mm.
Still bado niko na ka studio because hii studio iko kwa boma ya msee.
Yeah. Mm.
So hakuna wase wenye wanajua penye hii studio iko.
Yeah.
So client wenye wanakuja ni wale wase wenye wana shoot outdoor, ananiuliza uko na studio, namwambia anakuja.
Yeah. Yeah.
So majamaa wakakuja. By then kulikuwa na studio Busia hiyo time kweli? Jujosi alikuwa na shootingi outdoor.
Ah, hakukuwa na studio.
Hakukuwa na studio.
Studio na kulikuwa kama John Studio.
Studio zenye zilikuwa I think za picha tu hizi John Studio, kuna hiyo ile
John Studio.
Wale mao wanakupiga picha
Nikon ile, kuna hiyo pale karibu na Pramuk.
Amukura House pia hapo.
nyuma.
Nikon, alafu Amkura House hapo pia
Baba.
Sasa kuna tofauti na hiyo ilikuwa umejua kuna tofauti ya photographer na cameraman.
kulikuwaga. Hizo
Cameraman.
Hiyo sasa umejua mjuange.
Zile zilikuwa za makamera man.
Hiyo ilikuwa ya mambo cameraman.
lakini at the end of the day ni studio bado.
Ni studio.
Hizo ndio studio wase tulikuwa tunatambua. Hao vijana unajua wamekuwa ni game changers. Wamekuja wakabadilisha hiyo nadhani hiyo nitaiweka aje?
Cameraman kukuja photographer.
Yeah, wakaifanyika kwa kitu moja fiti sana.
Photography. So nikiwa hapo mazee, kama after one year tena life yangu ikakuja ikachange.
Yes. Mm.
Tena mambo yangu, unajua mzee, wanasemanga sahii mtu mwenye anatembea akiombewa aeze, mwenye atembei ako na scratches yake, alafu amuombea apone, kitu ya kwanza anatupanga ni nini?
Yeah. Anatumbaga hizo ma crutches.
Hizo vitu zilikuwa zinamsaidia.
Yeah. Yeah.
So mazee tena in the process kama one year nikakuja tena mazee nikatupa mbao.
Mm.
Though focus yangu bado iko, but siendi church, unaelewa?
Yeah. Yeah.
So nimeshapatana na wasee wa town, sherehe nini nini kidogo.
Alafu pesa inaingia pia.
Pesa inaingia kidogo, hata kwa mwezi napata maybe
Ah,
Hiyo tunaita
7,000.
ukasahau Mungu.
lombuchu.
So nikaona hapa tena nikakuja nikapoteza direction kidogo.
Dombo tu. Yeah.
So after nimepoteza direction kidogo, ilifika time hata hiyo studio mazee 3K ilikuwa inanivuruga kulipa rent.
Mm. Mm, mm.
Nakuja nilikuwa na arrears ya kama 9,000 I think, kama sikulipa 3 months.
No. No.
Ikafika time mazee nikaamua kufunga hiyo studio.
Mm.
Nikafunga hiyo studio. So after nimefunga nikakaa home, nikaamua tu nataka kutafuta direction kwanza nijue way gani yenye nafuata.
So hapo bado uko Busia ama yeah, ukakaa tu kwako sasa kwanza.
Bado niko Busia. Niko Busia. Sasa niko tu kwangu sana, shoot tu outdoor peke yake.
Yeah. Yeah.
So in that process nakumbuka kuna time fulani tulikuwanga na Josie town, tukiwa taxi park hapo. Hii ghorofa ya Muhindi ndio ilikuwa mpya.
Mm. Mm.
Mazee tunakaa hivi, Josie ananiambia, "Mike, mazee tukiweza pata space hapa.
Mm. Yeah.
Imagine yani ukiwa town unaweza ona tu mazee hii studio like umeweka hapo umebrand ni studio.
Mm. Mm.
Hakuna studio tao hiyo time yenye tunaweza sema ni professional studio."
Mm.
Mazee hiyo kitu ikakuwa so much on my mind.
Mm.
Wase wenye wananijua mi ni msee go-getter sana. Mi nikitaka kitu
Yeah. Lazima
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 nipate.
umeitaka.
nipate.
Mm.
Nikisema leo nataka tu hii kitu, sijui way yenye
Mm.
Utaipata aje?
nitatumia, lakini nitaipata at the long run.
Mm.
So nikajiambia hiyo kitu vile Josie aliniambia, nikasema hii lazima.
Mm.
Kama 3 months nilikuwa nimeshoot shoot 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 nini.
Mm.
Kuna kaboy fulani kalikuwa caretaker hapo chini. Alikuwa anaitwa Jonte.
Mm.
Jonte.
Jonte, yeah.
Sasa Jonte aliyainiita kwenda kumshuta hapo.
Mm.
Mazee nikiingia hiyo gorofa hivi.
Mm.
Mazee naona hii gorofa ni fiti. Nikamwambia Jonte, hapa mtu anaweza pata space. Akasema space unaweza pata. Akaniambia wewe jipange uniambie.
Mm.
Nikadhani tu hizi ni machocha au jamaa tu anataka kunifurahisha because hiyo space ilikuwanga ya Muhindi.
Yeah, machocha. Yeah. Yeah. Alafu especially pia venye ni alikuwa boy boy.
Ni mdogo, ni
Yes.
Huyu boy
boy boy.
Eh.
alikuwa caretaker hapo.
Alikuwa caretaker.
Eh, eh.
So nikamwambia mazee nataka hiyo space.
Eh.
Akaniambia hiyo space ni 17,000, lakini naweza ongea na Muhindi, mnaweza tu ongea naye anaweza kufanyia 15.
Yes. 15K, yes.
So kitu ya kwanza nikajiambia kitu lazima nikuwe na lights za kushoot.
Mhm.
Kamera niko nayo already.
Mhm.
Alafu sasa nikuja nifanye deco ya kupimp studio ikuwe form, ninunue ma background nini nini.
Kupimp, yeah. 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 Mm.
So hiyo time yenye nilikuwa nimefunga ile studio yangu ya kwanza nikishootingi tu outdoor.
Mm. Yeah.
Kuna vitu ulikuwa
Kama uko home tu ya.
Nilikuwa na save.
Yeah.
Nilikuwa na save na nilikuwa nimesave kama 150K.
Mm. Oh, vitu zilikuja zikapick poa.
Hiyo tu time nikiwa tu home. Yes, after so unajua nimeshafunga hiyo studio, si nilikuwa na deni mazee nikaamua because hiyo kitu iko ndani.
Yeah. Yeah.
So nikafunga, nikajiambia tu.
Alafu tena pia hiyo ile place ilikuwa ina limit sana.
Yes, ilikuwa ina ni limit sana space nini nini, hakuna hata place ya kuchange, unaelewa vitu kama hizo.
Especially venye ilikuwa inakaa boma ya mtu nini, space pia ni ndogo. Yes. Mm. Ah.
So tukiwa hapo Jonte si akaniambia akanilink na Muhindi.
Mm.
Mazee si Muhindi akaniambia ni sawa.
Mm.
Akaniitisha ID nini nini, niko na ID imevana.
Mm. Mm.
Mimi ndo huyo nimepanda nimeenda Nairobi.
Mm. Do iko.
Do iko, niko na one chwani.
Do iko. Yes.
Nimefika Nairobi, nimeenda kuna jamaa wangu alikuwa anauzanga kamera anaitwa View Time. Nikaambia huyu msee mazee mimi nataka kufungua studio Busia.
Kabla Mike, labda nikukata kidogo kabla hajapenda. Kuna kitu yani as in kwa hii story ya Mike yenye yani imenibamba sana.
Hata mimi kuna chenye inanimotivate.
Na nadhani pia itakuwa ni motivation sana kwa vijana wenye wako huko nje. Kuna kitu yenye nimelearn kwa Mike hapa kwa hii story yake venye tunaendelea. Kwa hii vitu yote yenye imekuwa ikimfanyikia, hakuwahi give up.
Yeah.
Ni kama I think hata ni aje hizo changamoto the moment zilikuwa zinafanya zinampatia tena nguvu zaidi.
Yani the more you fall,
Yes.
The more yani inampatia nguvu ya kurise kabisa.
yeah.
Nguvu ya kurise. Manzee yani wasee, nadhani tunafaa kulearn vitu mob kwa umse. Tunafaa tukuwe na vijana wengi by the way. Hii naongea na mayouth hapa nje.
Hadi mimi kwanza, ongea basi, ongea na mimi basi.
Hata tuko na mentor hapa, wacha niongee basi na mentor. Apart from nyinyi wenye mko huko na mentor.
Sana
Niambie tu naye
Manze, tukuwe na roho sana ya kujisukuma kama Mike.
sana ongea na ameenda sana sana.
Ukifall imaanisha hiyo ndio mwisho. Rise tena. Jipe nguvu, sukumana. Usianze kufikiria vitu mob mbaya, sijui nini nini. Hakuna shortcut ya maisha. Jisukume kwa sababu hizi zinakuanga tu ni challenges. Labda God mwenyewe ndiye anakutry tu.
Yeah.
Anakuwekanga tu kwa majaribio fulani kuona ni kweli umse atarudi ama atabaki huko chini. Na the moment una give up tu unaamua kubaki hapo chini, my friend, utabaki tu hapo kabisa.
Hivyo ndivyo hiyo ndio story yako tutaandika hivyo.
Yeah. So tukue watu wa kujisukuma no matter how many times you fall. Amka, sukuma kabisa. Yes Mike, you can take it.
Sasa mazee after nimeenda Nai, ndio hiyo nimesha buy equipment. Huyu msee ananipea recommendation because alikuwa expert.
Yeah. Mm.
Ananiambia buy light, buy light, buy light. So nikabuy ma lights, nikakuja tao.
Mm.
Hiyo time nilikuwa nimeshajuana na kina Treasure, sasa wase wenye wanafanya makeup.
Makeup, yeah.
Yes.
Huyo jamaa pia alikuwa ananiaminia mbaya sana.
Yeah, Trezel pia ametoka mbali, pia ametoka mbali sana.
So after tushafika hivi mazee, kwanza before niende Nai, niliaisha na kuna jamaa fulani alikuwa photographer tu hapa town.
Mm. Mm.
Hakukuwa na studio. So tulikuwa tumesimama kwa shop yao. Mazee nikamwambia, mazee hapa mahali mtu ukiweka studio si huyo jamaa alinicheka bana.
Mm.
Akaniambia Busia kuweka studio kwa gorofa, kichwa yako ni mzuri kweli.
Eh, eh.
But mazee hiyo kitu yani mimi yani sasa ndio
Ndio sasa ikakumotivate.
Yeah, motivation.
ilinipea motivation.
Mm.
Nikajiambia sasa mazee mimi naenda kuweka studio hapa.
Mm.
Na nikaenda Nai nikabuy mavitu, nikakuja, nikafanya madeko zangu, nikalipa rent, nikaanza shop.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Funny enough, kumbuka studio yangu ya kwanza nilikuwa nalipa rent ya 3K.
Mm. Mm.
Nimekuja kwa studio yenye nalipa 15K.
15,000, yeah.
Unaelewa?
Yani how many times?
Yeah.
Five times.
5 times.
Five times. Ni domo, sio mchezo.
Unaelewa? Mazee wazee walikuwa wananiambia, "Ati Mike, hiyo utaweza bana." Mimi najiambia mazee lazima, mbona nisiweze?
Mm. Alafu tena Mike I think ndiye alikuwa first photographer hii town.
Kukuwa na studio.
Kuseti studio Tao CBD, studio tena kali, alafu tena kwa gorofa.
Yes.
Hiyo ni first studio, hiyo ni first studio.
Unapata? First studio, yeah, kwa
Hiyo ni first studio.
Hiyo ni second studio sasa.
gorofa.
Hiyo ni second studio.
Ni second studio sasa.
Yeah.
So tukiwa kwa hiyo second studio, hiyo month nakumbuka.
Mm.
Unajua kenye ili happen?
Mm.
Hiyo studio nilifungua kama tarehe 7 Januari.
Mm.
Ikifika tarehe end month, tarehe 30, nilikuwa nimetengeneza 51K.
Hatari. Hatari sana. Uko na pesa karibu ya kulipa miezi 3. Miezi 3 tena balance uko nayo.
Nakwambia. Sasa masi hiyo stuff ikaanza kunipea motivation.
Still.
Sasa nilikuwa nataka Nataka hii studio mazee ikae outstanding.
Na hiyo time Mike, time yenye ulikuwa ushalipia hii studio, umeshajipanga, umeingia nayo, umeleta equipments nini nini, ulikuwa bado unaishi tu kwa hiyo nyumba ya 25, ilikuwa 25 3K 25 1500, bado umemaintain tu hapo.
Bado nilikuwa naishi huko. Huko, nilikuwa kwa 15 sasa. Nilikuwa kwa 1500, huko.
Imagine msee analipa studio 15K lakini amemaintain nyumba 1500.
Yes. Nime maintain tu.
Juu ingekuwa ni msee mwingine kama maboy wenye wasee wenye tunajua tunajuana wenyewe.
Usiende mbali, sasa anza na mimi, anza na mimi.
Msee pia hata ingekuwa ni TK angekuwa tayari, kitu ya kwanza ni for sure angetoka kwa nyumba 1500 ameenda kwa nyumba 5000 kabla hata kulipa hata 7,000 ama 10,000.
Si 5,000
Lakini kumbuka Mike ameweka biashara kwanza.
kabisa.
Yes.
Juu anajua siku moja hata hapo atatoka tu. Bora busy shi.
Yes. Ishike.
Yes.
So mazee tukiwa hapo, hizo nyumba ziko pale Ojami. Pale Jagwa City nyuma hapo.
Yeah, nazijua.
Wanafunzi wakikujanga matacho wanaendanga wanakaa hapo.
Yeah.
So tukiwa hapo ndio hiyo nimekaa mazee, nimeshoot, nimeshoot, nimeshoot. Kila month mazee nilikuwa na improve.
Yeah.
First month nimepata 51K, second month nimepata 70, hiyo ingine napatako 75 hivyo.
Yes.
Siku yenye imeshuka sipati less than 50. Nikaona hii biz iko na potential.
Yes. Iko 50, yeah.
Iko na pote ya.
So nikakuwa in mind, nikaanza kuangalia, nikiangalia kama studio za Nai, naona hizi studio mazee ziko na masofa set ndani. Unaona? Yaani studio inakaa hao. So nikakuja yes.
Ukani tena more space, yeah.
So hiyo space nilikuwa najiambia, tukiingia kwa hiyo studio, wase walikuwa wananiambia hiyo studio ni kubwa bwana.
Yeah.
Mazee.
Hata mimi personally nilikuwa nawaambia, bro, hii CD yako ni kubwa bana.
Wanasema hii studio ni kubwa. Unaelewa? So si nimeshaona vitu zenye wase wanafanya naye because mimi nilikuwa najaribu kuleta Nairobi Busia.
Yeah. Busia, yes.
Unaelewa?
Yes.
Nikabuy sofa. Kuweka hivi sofa bana, studio imeshona.
Space imeshajaa.
Nilikuwa nimebuy sofa mbili.
Clients nao wako kibao.
Clients wako kibao. Nakumbuka kwanza I think hiyo Christmas mazee ma client walijaa. Sasa unajua uwezi, hakuna changing room, nilikuwa tu nimetengeneza kando kale ka nini, ka corridor, ikakate, so unavuta hivi.
Yeah. Ka corridor, ka curtain, yeah. Yeah.
Mazee client walijaa. So unajua uwezi ambia client ati simama nje to shoot mtu.
Yeah, uwezi.
Alafu kuna wale client wenyewe anataka space yake, mazee anataka tu mshoot peke yake hivyo, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Yeah.
So nikaanza kujiambia mimi ni believer sana.
Yeah.
Nikaanza kujiambia mazee penye imefika sasa Mungu anafaa tupe space. Hizo room zetu zilikuwa zimeseparatiwanga into two. Nikasema kuna best yangu alikuwa anaitwa Lynn. Nikamwambia Lynn, sasa mazee mimi naenda kuomba Mungu ahamishe msee watupe hiyo space. Nilikuwa tunasema kijokes.
Wapatie space. Yeah.
Pia naenda kuomba Mungu ahamishe msee watupe hiyo space.
Na ulikuwa ushaispot hiyo.
Sasa nisha spot because ni next.
Ndio the current studio penye uko sasa hivi.
Hapana, si hapo sasa.
Yeah.
Kumbe ni same tu hiyo building but mlango ya nyuma.
Tena bado ni the same two building. Lakini room ingine kubwa kidogo, yeah.
Hapana, ni hapo tu hiyo same floor wali split.
Nyuma sasa
Oh yeah.
Kuna rooms huku na huku.
Yeah.
So sisi tulikuwa hii side. So nilikuwa nataka niombe hawa side ya hii side wapelekwe ama wahame or something, mimi niingie hapo.
Kuna mwingine pia. Yeah. Yeah. Yes.
Kumbe mazee Mungu naye alikuwa na plan zake. Something funny before nihame hiyo place. Mazee wezi wakakuja tena jamii.
Kwako.
Yes, kwangu.
Ay, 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 ay.
Nikiwa jamii nimelala hiyo kitu funny.
Na equipment zilikuwa kwa nyumba?
Nilikuwa na equipment. Sasa equipment zilikuwa kwa studio, niko na kamera na lapi.
Ah.
So nilikuwa na editianga pia kwa nyumba.
Oh, yeah. Yeah.
Kitu funny, sijui hiyo kitu nini ili happen hiyo siku. Nilikuwa nimelala na kamera kwa blanketi, kitu yenye haijai happen.
Wa.
Sijai lala na kamera. So lapi na simu ziko pale.
Hiyo ni kazi ya God tu.
Mazee nikiamka hivi asubuhi, unajua ukiamkanga asubuhi kitu ya kwanza hata before uombe unashika simu.
Eh, hakuna.
Kushika hivi simu. Na simu nakumbuka simu ilikuwa almost inaenda kuzima, nikienda kudoze. Sio ni simu. Naona kamera niko nayo. So sinaanza kuangalia naanza kuangalia simu. Kuangalia. Sasa kitu kaniambia enda kwa neighbor upigie, akupe like nipigie jira.
Upige, ujipigie.
Ai, mzee kufika hivi kwa mlango, nilifungua hivi mlango, sikumbuki nilifunga mlango. Unaelewa? Kufungua mlango tu nikasema fuck, nimeibiwa.
Nimepigwa, nimepigwa.
Kurudi hivi kuangalia kwa meza, lapi imeenda.
Alafu jamii pia hizo time jamii wizi imekuwa notorious sana
Simu imeenda. Yes.
Hata bado nakumbuka mpaka saa hii wizi bado iko.
mpaka saa hizi, mpaka saa hizi ni place moja ngori
Mazee laptop yangu yenye nilikuwa na edit ikaishia.
Kila kitu ya kweli.
Na kazi za watu.
Na kazi za uzuri card nilikuwa nimeweka kwa kamera na nimelala nayo.
kwa lapi ya kwa kamera ya.
Oh.
Sasa mazee lapi imeishia na vitu kadhaa. Nikajiambia hapa nifanye nini? Nikapigia madha yangu tena nikamwambia mama nimeibiwa. Mama akaniambia tu Mike, akaniambia mtoto wangu rudi nyumbani. Nikamwambia mama mimi nilishatoka home.
Nishatoka.
Alafu pia the good thing, jembe ulikuwa nayo hiyo siku, ulikuwa umelala na jembe, hiyo pia ilikusaidia sana ya.
Siwezi rudi nyumbani. Yes. Yes. Nilikuwa nimeshalala na jembe. Mazee, after hiyo time nakumbuka mzee mwenye nilipigianga asubuhi. Nilipigianga Pastor Reinhard. Niliona alikuwa hapa last week.
Yes.
Bro.
Nilipigianga Pastor Reinhard. Nikamwambia pasi ni aje? Nikamwambia bana nimeibiwa. Kaniambia kwa hawa, akasema Kaniambia ndio hiyo nakuja.
Mm. Maombi kwanza.
Asubuhi.
Jamaa akakuja.
Yes.
Unajua jamaa after amekuja, unajua hata kuomba. Kitu ya kwanza unajua aliniambia nini? Aliniambia, "Mike, haufai kukaa hapa." Hata kuniambia pole.
Yeah.
Aliniambia, "Haufai kukaa hapa."
Kaa hapa. Juu level pia yenye ulikuwa umefika, yeah.
Manze nikaambia hii mkono jamani. Because penye nilikuwa nakaa njia inapita tu hivi, wase wanapita.
Yeah.
Alikuwanga hiyo time na ile KBV.
Yeah,
Jamaa akakuja na gari. Funny enough, time zote zenye nimeibiwa huwa nahama hiyo day.
Yeah.
Akakuja na gari hiyo time sasa nimenunua kitanda, niko na kamattress nini. Nakumbuka tulifunganga vitu kwa hiyo gari yake, tukafunga kila kitu nikahama.
Gari. Hatari.
Nikahama. Sasa hiyo time bado sijaanza kutafuta hao. Nikakuwa kwanza niende nikae kwake at least, kama alikuwa anaishi hiyo time sasa huku chini Mauko.
Yeah. Yeah, Mauko.
Nimeenda nikakaa kwake kama one man. Mi ni msee mwenye siwezi kaa mahali for a long time.
Yeah.
Sikuangi na hiyo comfort, unaelewa?
Yeah. Especially kwa msee.
Kwa msee naonanga huyu jamaa amenisaidia,
Yeah.
Sana
nafaa nijipush.
But mi nadhani hiyo kitu kwa mwanaume tu yoyote, msee yoyote, especially msee mtafutaji, hata msaki kuhost, si poa pia kuguma tu sana kwa mtu.
Yes. Yes. Yes.
Umeenda Nairobi umekaa kwa mtu sasa utoki.
Unaona?
Sasa tukiwa hapo mazee nikakaa hivi one month. Kuna day tulikuwa tunaenda hivi huko Adungosi. Kwenda tu hivi tukaona tukifika Ng'orom tukaona mahao zingine hapo. Tukaona tukaenda tukaulizia. Bado zilikuwa zinajengwa, akatuambia ziko vacant though watu hawakuingia.
Yeah.
Mimi ndo nilikuwa msee wa kwanza kuingia hapo. Hizo hao ilikuwa 4500.
Yeah.
So nimetoka kwa 1500 nimeenda kwa 4500.
Yes. Hiyo ni one bedroom hiyo.
Nimeenda one bedroom ilikuwa decent sana.
Safi sana. Self contained.
Self contained, iko na choo, bafu, kila kitu.
Yeah.
Iko sawa, security pia ilikuwa sawa. So nikakaa hapo. After nimekaa hapo nikakuja nikabuy lap yangu after nimeshaibiwa. So sikubuy lap, nilibuy desktop.
Yeah. Yeah.
Na kuna kitu moja, pattern moja yenye kwa life yangu every time kama nilikuwa naibiwanga mulika mwizi, nilikuwa na buying smartphone, nilikuwa na upgrade.
Una upgrade. Una upgrade. Yeah.
So nilikuwa najiambianga ni kama hii ni njia ya Mungu mazee kuniambia it's time for you to upgrade, unaelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ni hivyo ndo nilikuwa na upgrade. So tukiwa hapo mazee, wakakuja wakaanza kuvunja ma stalls hapa town.
Hatari.
Wakabomoa watu ma stalls za wasee. So wakibomoa ma stalls za wasee,
Zote, yeah. Na wewe tayari ulikuwa kwa muhindi hapo.
niko pale kwa muhindi, so niko safe, unaelewa?
Bwana wewe pia Mungu alikuwa na wewe sana.
After wameshabomoa stall, mazee hata hiyo kubomoa stall ilinisaidia sana.
Yes. Sana, sana.
Kuna jamaa alikuwa anauzanga simu. So jamaa stall yake ilikuwa imebomolewa, akakuja kutafuta space hapo juu.
Yeah.
So kutafuta space, hiyo room yenye alikuwa anataka ilikuwa store. Na kulikuwanga na room fulani ya insurance, ilikuwa hall kubwa. Dr. Ambuchi alikuwanga hapo na hosi.
Nakumbuka
So hiyo kitu wakaamua watoe vitu kwa ile room yenye ule msee alikuwa anataka, ziletwe kwa hii store. Unaelewa? Ziletwe sasa kwa hii nini ya Dr. Ambuchi yenye alikuwa ameshahama.
Yeah, alikuwa shahama.
Because hiyo kitu kilikuwa kiko hall kubwa. Hata nikikuja tu kutafuta space, hiyo hall ilikuwa tu hapo.
Kubwa sana.
But sasa ilikuwa kubwa, alafu tiles zilikuwa zimeharibika haribika nini.
Yeah, yeah.
Wase fulani nasikia organization waliai kuja kutaka hiyo space wakaachana nayo.
Na hiyo space hiyo ndio yenye uko saa hizi.
Hiyo sasa ndo space yenye niko saizi. Sasa yes, sasa
Hiyo ni space ulipata.
Yes, kidogo tu nikukate mic.
hiyo time acha tu nikwambie kitu hapo kwanza.
Haya, endelea.
Nikiwa tu hapo after nimeshasema mazee nataka niombe like msee ahamishwe. Sasa ule jamaa wa chini hakuhamishwa. Huyu msee mwenye alikuwa kwa hii room ya insurance, because hii hosi ilikuwa imesplitiwa into two.
Yes. Yeah.
So kuna mlango insurance alafu ndani sasa hiyo.
Tunanishow.
Yeah, yeah.
Unajua kitu fani? Muhindi akakuja akaambia huyu jamaa wanataka wampeleke third floor.
Yeah.
Then sasa hii room yake, yes, itafanya.
Insurance naye mahali popote inakuwa itafanya.
Akasema yeye ana shida.
Hata kwa roof anaweza fanyia huko.
Yes, then hii room yake hizo vitu zenye huyo msee anataka hiyo shop ziletwe ziwekwe hapo.
Yeah. Yes.
Manze mimi nikafeel hiyo ni kama answered prayer.
Yeah.
Yeah.
Sasa nikafeel, nikaambia huyo jamaa nataka hiyo space. So wakaniambia kuna hall hapo kando. Ilikuwa hall kubwa sana.
Alafu pia unapata kwa hii story nani Mike One tayari alikuwa shaunda rap poa sana na huyu muhindi.
Yes. Yes, nishaunda rapport because funny enough kwa hiyo place unaona rent, mimi ndo nilikuwanga msee wa kwanza kulipa rent kwa hiyo building venye niliingia mpaka saa hii.
Yeah. Kulipa usumbui nini? Yes. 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 Yes.
So tukiwa hapo hiyo time, huyo jamaa kaniambia kuna space Mike, but iliharibiwa tiles nini nini. Remember hiyo room ingine, unajua sasa ni rooms mbili.
Yeah.
Hii room ingine yenye ni insurance, so zimewekwa, ilikuwa pia room kubwa, zimewekwa mavitu mazee, mambao za nini, ma furniture za hiyo gorofa zote zimewekwa hapo.
Yeah, store sasa hiyo.
So wamenipea hall ingine huko.
Hatari.
Mazee nikasema hii hall sasa nimepata space.
Yeah.
Ile hall ilikuwa kama hii studio yenye nalipa 15,000 mara nne.
Hatari, hatari sana. Hatari sana.
Nikauliza mazee hii rent ni ngapi? Wakaniambia hapo hivyo mahali unajua sasa since iko katikati wasee wengi hawachukuangi hiyo nini, utalipa 25K. Mazee mimi nikajiambia
Hiyo inamaanisha ni 4 times bigger Kama nini ukicompare na hii yenye ulikuwa yenye ingelipishwa design yenye ulikuwa kwa hii ingekuwa 60K.
Yenye yes, yenye nalipa 15 ingekuwa 60. The only thing yenye ilikuwa inafanya ilipishwe hiyo 60 ni hiyo room ilikuwa katikati kwa floor.
Hatari sana. Hatari sana.
Like sasa nani ataweka hapo hiyo biz, ataweka biz gani?
Eh, hakuna mwenye alikuwa anaipenda. Exactly. Na kwa studio hapo pia ina work perfect sana.
Yes. So mi nikaamua kuchukua mazee, floor ilikuwa mbaya, tukaanza tukaita mafundi wakakuja wakarefurb nini nini.
Yes. Tayari uko na clients, clients wako.
Eh bana, niko na clients.
Yeah.
Kidogo after nimekaa hapo mazee, wasee wameshika. Hiyo ilikuwa inakaa studio kubwa. Nikakuja nikabuy tena sofa set zingine tatu. Studio ikakuja ikakuwa ndogo.
Safi. Eh. Eh.
So mazee nikaanza kuomba tena, nikaambia mazee Mungu nataka expansion hapa sasa.
Noma. Noma. Yeah.
Unajua kenye ili happen, nikaambia nikaongea na Jonte tena, nikaambia Jonte bana, mwezi nipe hii room.
Caretaker.
Anambia acha niongee na Muhindi. Unajua Jonte akiongea na Muhindi, unajua Muhindi aliambia aje Jonte? Aliambia Jonte, go and ask Mike ako willing kutuongezea how much.
Imagine. Sasa hata wenyewe wakupatie ofa yao, wewe ndio unataka wapatie ofa.
Yes, aliniambia niko willing kuongeza do ngapi.
Sasa hao ndio wewe ndio unasema chenye unataka.
Sasa mi nikamwambia niko willing kuongeza 10K ikuwe 35K yote.
Hatari. Hatari sana. Hatari sana.
Nikamwambia haina shida.
Ah.
So nikamuuliza nitalipa na deposit, akaniambia hapana, usilipe deposit, wewe endelea tu venye utakuwa unalipa.
No, unaendelea continuation tu.
Mazee mimi ndo huyo tena, space imekuwa kubwa. So unajua the more space ikikuwa kubwa lazima tufanye maufundi nini nini.
Answer, yeah. Yeah.
So si wenyewe tunafanya fanya mavitu hapo, tuna pimp. Tukapata hiyo space ya pili. So after tushapata hiyo space ya pili, kuna kitu tena fanya yenye ilikuja ika happen nikiwa huko Ang'oro.
Yes.
Hiyo time nilikuwa nimefanya fanya mazee, nime save save, nimebuy pikipiki.
Yes.
Yeah.
Because
Nakumbuka pikipiki yako.
Nilikuwa nataka kuuliza hiyo.
Ah.
nakumbuka nikitoka kwa sister yangu after nimeenda UG, after nimebuy ile kamera, nilikuja nikabuyngi baiskeli kama mountain bike. So unajua nikienda shoot huko mauko na kanyaga tu pole pole naenda shoot kusave hizo cost. So nilikuwa nimebuy piko. Nilikuwa napenda hiyo piko sana. Mazee siku moja tukilala tu huko neighbor wangu ananicall. Ananiambia uko kwa nyumba. Na huyo neighbor siongeangi na yeye. Nikamwambia eh, akaniambia hebu toka nje. Nikasema tu fuck. Nikajua pikipiki nimeshapigwa.
Umepigwa tena.
Kutoka nje kuna pikipiki.
Pikipiki hakuna. Acha acha.
Pikipiki yangu imeenda na msee next door pia pikipiki imeenda.
Hatari.
So huyu jamaa alikuwa huyu neighbor wetu wa kwanza alikuwa analetanga ma mechanic sana hapo hivyo, wanakuja nini nini. Sasa huyu jamaa kukuanga msee straight pia.
Eh, suspect wa kwanza.
Juu kuna time aliai niomba hiyo piko, akaenda Kitale mazee akamaliza kama 2 weeks, ameingia mteja, unaelewa?
Huwa alimodify key.
So ni kama ule neighbor alikuwa askari, so akaniambia huyu jamaa ndo ametutoka.
Yeah.
So mi ndo nilikuwa msee wa mwisho kuingia hiyo jana usiku kwa gate na nilifunga gate. Sasa ati huyu jamaa ati alitoka usiku.
Yeah.
So kutoka usiku hakufunga gate, unaelewa?
Ah, aliwapiga. Aliwakula, aliwakula.
Ati asubuhi alikuwa anatoka Lupe, sijui ati anaenda Tao. So anamuuliza hapa ni kwako, ulikuwa unatoka Lupe kwenda Tao? Ati akaona gate imefunguka, ati akakuja akapata piko zimeenda. So mazee kukakuwa na violence sana hapo kwa nini, so akaanza kupiga huyo msee.
Yeah. Kwa land.
But mi ni msee peaceful sana, sipendangi vita. So sikukuwa involved kupiga huyo jamaa.
Eh, juu hata apart from hiyo pia ni vitu mob zilikuwa zimekuwa happen kwa life yako sana.
Yes, nikajiambia mazee lazima tu maisha yangu iendelee. Na mi nika move on.
Yeah.
Nikajiambia hata mazee sitabuy pikipiki tena.
Yeah.
Nikajiambia na mi initially nimekwambia nilikuwa najiambianga every time napoteza kitu ni Mungu, yani mazee ananiambia hii sasa hii
Umeshinda hii.
Bro.
nisipofanya hii. Because nakumbuka hiyo time nilikuwa naendanga home usiku. Nilikuwa natokanga job saa 6 usiku nikienda. Unakumbuka hiyo time yenye walikuwa wanauaua wasee hapa hivi? Msange niambia ati oh, ati wanaua wasee wapika.
Pikipiki kwanza.
Awambia nani wanaua nani?
Mike, ni ukati.
Hiyo bana
Nataka kuuliza swali. Ni lini utaeleza milioni yako ya kwanza?
Bado sijatengeneza milioni yangu ya kwanza.
Ah ah, niko sure mbona nimekuuliza hivyo.
Milioni yangu ya kwanza nilitengeneza after nishaibiwa hiyo pikipiki.
Asante.
Yes.
Yeah. Nimejua swali jinauliza.
Tunaongea na milionea hapa mzee.
So hapa tunaongea milionea.
Eh, tuko na milionea hapa.
Yeah, milionea mwenzangu.
Na ni kujituma.
Lakini
Ah, sikia kwanza
Ni kujituma.
milionea mwenzangu.
milionea.
Milionea mwenzako.
Ni venye mimi ni jobless millionaire.
Ni kujituma, ni kujituma. TK, milioni yako ya kwanza ulitengeneza wakati gani?
Sio umesikia hiyo? Jobless millionaire, jobless millionaire.
Oh, yani jobless millionaire.
Eh, asante.
Ziko kwa kichwa hizo. Milioni yako ya kwanza.
Mimi by the way, mimi nasemaga by the way, wacha niwaambie tu ukweli. Huyu ni best yangu sana. Ndio maana hata mimi umejua sasa nasikia tu story. Nasikia tu story juu sana nashindwa niulize nini. Juu pia yeye ni best yangu ni najua hizo story zote. Sasa mimi nasemanga mi bado siwezi danganya, bado sijashika milioni. Lakini pia nasemanga ukinipata na milioni, jua huyu jamaa kuna mkono kwa hiyo milioni yangu.
Utashika. Muhimu sana.
Ukisikia tu huyu umeenda kuna milioni, mjue Mike ako huko na mkono kwa hiyo milioni yangu.
Muhimu sana. Muhimu sana. Hata kameramani hapa nyuma Huyo ni mamilionea na hamjui.
Eh.
Pia mimi milioni yangu ya kwanza wakati yenye niliiunda, pia mimi niliunda hako by the way.
Eh. Eh.
Lakini msinitafute. Kazi yangu tu hii kidogo kidogo. Unajua Mungu anabariki kidogo yenye tunachanga.
Eh.
Mimi na milioni yangu ya kwanza venye niliunda. After ni kukakaa nayo kidogo mabalance, niliamunga tu nikaenda nikashika tu shake. Shake yangu ya kwanza by the way. Nilishikanga tiplo mbili.
Mhm.
Na hizo tiplo nilizinunua mita. Na hiyo ndio ilikuwa mita yangu ya kwanza. I think hata sijui ilikuwa mita yangu ya pili kuunda.
Wewe ulichanga ama ni mita yenye ulishika mapema?
Ni kujituma tu, ni kujituma tu.
Sasa ndio kukata short, to cut short, eh.
Ni kujituma tu, eh.
Mike, hiyo ilikuwa ni which year?
Hiyo time yenye nimeibiwa piko kama 2022.
Umeibiwa piko hiyo.
I don't know, 2020.
Si mbali sana, miaka
Not hata si 2020, 2023, si
Hata 2021.
Ni
2022.
2023, yeah.
Hiyo ni 2023.
nyuma tu juzi. Ah.
So hizi vitu zote kuna kitu yenye ilikuwa, kuna kitu yenye ni common sana. Every time nilikuwa naibiwa kitu, it's either nilikuwa na nimepoteza direction ya Mungu kidogo.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa after nimeshaibiwa piko, way back tu kidogo nilikuwa nimeshapatananga na Pastor Reinhard. So tumekuwa mabeste nini nini manze vitu za kuomba. So after nimeshaibiwa piko, nikakuja kwa church. Unaelewa?
Ukashika church kabisa.
Nikakuja sasa nikashika church.
Follow follow.
Nikasema sasa saa hii manze si
Hapa Lumbuchi sasa nataka
So hapo ni
yes.
kutulia.
bado Kato ama sasa uliingia church ya Reinhard?
Hapana, sasa nikatokanga Kato, nikatokanga Kato.
Yeah, TOT.
Hiyo time tulianza na fellowship, hata haikukuanga
Yeah.
Iko kwa TOT.
TOT, kwa Josie of course.
Oh, pale kwa Josie of course. Nakumbuka hata mimi nilikuwa.
Yeah.
Yeah.
So nikashika church kabisa. So nikishika church maze, nikajiambia sita buy piko. Sita buy tena pikipiki.
Yeah.
Acha sasa hiyo acha hiyo ikae hivyo.
Wacha nisonge mbele, yeah. Labda ni God pengine ndiye alikuwa anakujaribu kukuelevate, yeah.
Pengine ni Mungu anataka upgrade na
Kwa sababu maybe mtu angeenda na kichwa yako.
si ndio? Na kwanza by the way kitu yenye nilijiambia umenikumbusha.
Yeah.
Madhangu alikuwa anashindanga ananiona, ananiambia wanaua watu Busia, tunasikia kila siku. Enda nyumbani mapema.
Mapikipiki, riski sana, yeah.
Mimi manze najiambia bana hakuna. Siku yangu kaa imefika, imefika tu. Unaelewa? Mimi tu bado naenda saa 7, naenda saa 8.
Saa
Nakumbuka
Ilikuwa time
usiku.
before nibiwe hiyo piko, kuna day tumefika hivi kwa gate.
mbaya, time mbaya sana.
Manze tunapata majamaa. Kwangu ilikuwanga kwa barabara exactly.
Kando ya barabara.
Tunapata majamaa hivi na panga kwa barabara. Wasema so nadhani ni wezi ama kumbe jamaa wa gas alikuwa anafanya delivery wa gas. Amenyang'anywa tu piko hiyo time. So wase wanataka msee wa pikipiki wamsaidie wafuate pikipiki, unaelewa?
Ah, yeah. Hatari, hatari.
Mazee nikajiambia ni kama mimi ndo nilifanye niende.
Niende.
And sasa nikafeel ni kama mazee Mungu aliona the only way naweza saidia huyu kijana, wacha nichukue hii pikipiki.
Niwache hiyo pikipiki iende.
Because tukimwambia aende nyumbani mapema hataenda.
Hatasikia, hatawahi enda.
Unaelewa? Acha tuchukue hii pikipiki. And hivyo ndo Mungu alinisaidia, hiyo pikipiki ikachukuliwa. So ikakuwa naenda home mapema, namaliza job at least mapema, ama niende mapema na nirauke asubuhi. Yeah, tukaendelea hivyo, tukapata hiyo space yetu ya pili, hiyo nilikuwa nisha mention mpaka penye tuko hapa.
Yes. Oh, ndio the same space yenye uko
So kuna
Yes.
saa hizi.
kitu kingine nataka kuchangia hapa. Sasa nimuuliza Mike milioni yake ya kwanza alitengeneza. Hiyo milioni alipata unajua Mike ako na biashara mingi.
Yes, wakati gani?
So kwa ufupi nataka tu Mike atuelezee apart from photography anafanya nini nyingine.
Yeah, we ni entrepreneur by the way. Hiyo ni kitu moja yenye wase wengi wajui.
Kwa siwezi sema kando, unaona kando na hiyo huwezi sema tu Mike ana hii ana saizi, kwa sababu unajua the more you grow huwezi depend, kwa sababu wanasema the Garden of Eden never had only one source of water, si ndio?
Yeah. Tena depend kwa source moja.
Ilikuwa na amen.
Nne. Ilikuwa na nne.
Nne. Yeah. So unaweza kutuambia
Ah, kijana kanisa.
Ilikuwa na nne.
Bwana,
Kanisa kumbe hii muhimu sana.
Garden of Eden iko na four source of
maswali hizi mimi sijajaribu kuniuliza kwa kanisa.
Ilikuwa na nne. Ilikuwa na nne.
Wewe ulikuwa unajua?
Yeah, sijui hata.
Huko unajua kama ilikuwa na nne.
Najua story ya Eden kenye najua ni ile sijui ya machungwa, sijui ilikuwa nini fruits ya Adam.
Apple.
Hiyo hapo ndio.
Hiyo pia najua.
Hiyo peke yake ndo najua.
hata jui ni mtu machunga. So alikuwa na, unaona kando na that, so definitely Mike doesn't depend only on photography.
Hatari sana. Yes. One source, yeah.
Actually Mike akona one of the biggest thing which is happening in Busia. So yeye nataka yeye atuambie alianza hiyo biashara lini na hiyo biashara inaitwa aje, hiyo biashara gani?
Na ni biashara gani?
Yeah.
Yes. Yes.
So last year after nisha move to hiyo studio yangu, now the biggest space penye tuko sahi, kuna I think hata niwape Genesis penye nilianza hii business.
Yes. Kabla hata Mike hajatupatia hiyo nini swali yenye umemuuliza. I think ni kitu poa saa hizi. Unajua hata kama umejulikana, Safaricom ni brand kubwa, Coca-Cola ni brand kubwa, lakini kila siku wanapiganga promo na adverts.
Advertise.
Tunataka Mike at least chukua hiyo opportunity uelezee wase wenye wako huko nje, uko located wapi, unapatikana wapi, studio yako iko wapi?
Tukalia ya photography studio ya.
Yes.
So tuko na studio pale Behind Shivling Supermarket, nyuma ya Shivling Supermarket, opposite Bliss Medical.
Mm. Mm. Mm.
Ukipanda hiyo gorofa, second floor, room
Mm.
Mathur Plaza.
number 8. Hiyo gorofa inaitwa Madhur Plaza.
Mm. Mm.
But ukitusearch kwa TikTok Mike One Photography, unaweza to book for events, any type of photography.
Mm. Mm. Wapatie platforms kila mahali panaweza kupata, hata ikiwezekana namba.
Zote Mike One Photography, Facebook Mike One Photography, TikTok Mike One Photography, Instagram Mike One Photography.
Mm. Yes. Mm.
Yeah.
Yeah.
Yes.
At least wamejua.
I think pia unaweza tuambia namba, pengine itakuwa kwa screen hapo
Namba
Namba ya simu ni 0
chini.
tukiendeleaga.
namba ya simu ni 0791 966 025.
Mhm. Rudia.
0791 966 025.
Mhm. 66025.
Yeah.
Mike One mwenyewe hapo ndio mnaweza mpata, anafanya kazi safi sana.
Asante. I think director amjua kile atafanya hapo.
Yes, yes.
Sawa sawa. Yeah.
Mike, endelea.
So nikiwa mimi business zangu, before niseme business zangu zote zenye venye mi hupata, mi hupata business zangu zinazaananga, unaelewa?
Mm. Yes. Yeah.
Mi sikaangi hivi alafu nafikiria leo nataka kuanza kuuza machungwa.
Yeah.
Business zangu huwa zinazaana. So nikiwa na studio nilikuwanga na sofa set.
Mm.
So kuna time fulani tumetengeneza sofa set fulani ya yellow. Inakaa kaa hizi viti na ni fabric.
Mm.
So unajua kwa studio huwezi control wasee.
Yeah.
Wasee wanakuja wanakaa.
Yeah.
In kama one week hiyo kiti mazee na uchafu ni fiti kwa picha, lakini sasa na uchafu.
Na hiyo kala na uchafu balaa. Yes. Yes. Yes.
So hiyo kiti ikachafuka mbaya sana. So nikaanza kujiambia sofa inaoshwanga aje?
Yeah.
Nikaanza kujiambia acha nitafute wasee wenye wanaosha sofa.
Mm.
Nikapigia jamaa wangu mwenye alikuwa ananiosheanga, ananitengenezea viti.
Yeah.
Nikamwambia unajua, akaniambia yeye kuna jamaa anajua anaosha viti. So kuna jamaa akakuja wakanilink.
Mm.
Actually alikuwa dem mwenye tulikuwa tunaongea na yeye.
Mm.
But msee mwenye alikuja, ai, nikamwambia ni wewe uliongea na akasema eh, huyo jamaa alikuwa anakaa amechanganyikiwa. I'm sorry to say this but alikuwa anakaa amechanganyikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Juu alikuwa tu anatembea tu amebeba tu mashini moja, yani tu hata venye amevaa tu alikuwa hakai decent like, unaelewa?
Mm. Yeah. Yes. Mm.
Ai maze, nilifaa nioshe viti mbili.
Mm.
Ah, nikamwambia hapana, nikamwambia yeye nioshe hiyo moja.
Ukaamua kumpima kwanza. Mmoja. Ulikuwa unampima kuona kazi yake.
Yes, nikamwambia nioshe hiyo moja. So jamaa nikaona kenye alikuwa anafanya ni kitu yenye ningefanya bila mashini.
Yes.
Na huyo jamaa after ameshaosha maji ilimwagika ma spills mpaka ililetaleta hata shida hapo kwa building.
Mm. Mm. Mm.
Tukaanza kumop nini nini. Nikajiambia acha nitafute saa research venye hii kitu because hata hiyo kiti haikung'ara.
Yes.
Nikaanza kutafuta research. So mazee nikaanza kwenda kuona venye wazungu wanafanya hizo masto.
Yeah.
So nika create interest.
Mm.
After nimesha create interest, nikaona kuna mse fulani aliyekuja shoot. After tuseme tu after one month akakuja akasema, akakuja na hizo mashini zake za kuosha.
Yes.
Mpaka alikuwa na apron na gumboot.
Mm.
Hey, mazee huyu mse alikuwa anakaa decent.
Ako decent kabisa. Mm. Yeah.
Nikamwambia mimi ndo nitakuwa client wako wa kwanza. Alikuwa amekuja nimshoot advertise base.
Mm. Yes.
Nikamshoot. So kushoot nikamwambia hata kuja Monday unioshe viti zangu.
Mm.
Akakuja Monday. Alikuwa anakaa mse organized sana. Akakuja akanioshea. So in the process akinioshea nilimrecord video akiosha.
Mm. Yeah.
Kurecord niliweka hiyo video status yangu.
Yes.
Juu sasa nilikuwa na platform kubwa, wasee wengi wenye na shoot nini.
Mm. Mm.
Kuweka hivi, wasee wakaanza kunitext.
Wanataka uoshewe.
Sasa wasee wananiuliza unacharge aje?
Yeah.
Unacharge aje? Unaoshea pesa ngapi? Because hiyo video mse alikuwa mbali.
Yes. Uko na biashara iko hapa.
Mazee huyu jamaa nikamwambia si mimi.
Mm.
Nikamwambia kuna jamaa anaoshanga. So nikaanza kupeana namba huyu jamaa.
Eh, yeah.
So kitu mbaya ni huyu jamaa alikuwanga accountant.
Yes.
So alikuwa anafanya cleaning kama part time.
Hakukuwa flexible.
Yeah, haikuwa full job ya.
Hakukuwa flexible, anakuambia anaweza kuoshea tu saa tu. So kama kuna wasee 10 inamaanisha hii saa tu ataosha huyu.
Aha.
So utafikiwa kama maybe after 3 months, unaelewa?
Tricky sana.
So nikakuja nikaona hii kitu ni
Iko na do.
iko na do na iko na potential, nikaona ni market gap.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nikakuja nikaanza kufanya research sasa. Nikaona nini yenye huyu jamaa anafanya yenye mimi nafanya advance ama nini.
Equipments nini nini, yeah. Yeah.
Nika dig deep sana, nikaenda nikaona wazungu venye wanafanya cleaning.
Mm.
So hivyo nika buy machine yangu ya kwanza.
Mm.
So hiyo business yenye na introduce ni cleaning business.
Mm.
Niko na cleaning business inaitwa Aqua Bright Home Solutions.
Yeah. Mm.
So Aqua Bright Home Solutions ni cleaning company na tunafanya pest control fumigation.
Yeah. Mm. Fumigation pia inafanya.
Yes, ukiwa na kunguni any type, mpaka tuko na snake repellents.
Mm. Mende,
Inaitwa hiyo kunguni waitano
panya,
Okelo.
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 Kama uko na okelo, ako na mashini mpaka kama uko na mapepo kwa nyumba pia anapuliza zinaenda.
Inaitwa Okelo. Yes, ukiwa na Yes, yes.
Fumigation company hatari.
So nika open hiyo company inaitwa Aqua Bright Solutions.
Aqua Bright. Yes, yes.
Tukiopen Aqua Bright Solutions hatukuleta fumigation, tulianza kwanza na kuclean viti.
Mm. Yes. Kuclean vitu, yeah.
So ikakuwa journey hiyo ilikuwa last year.
Mm.
Last year kama ilikuwa Aqua Glow.
Ilikuwa kwanza Aqua Glow.
Mm.
So after tumeshafanya Aqua Glow kama one year, tukataka kuregister, tukapata hiyo kuna nini, iko na hiyo jina ishachukuliwa, so we had to change to Aqua Bright.
Ilikuwa ishakuwa taken tayari ya Aqua Bright.
So nilitaka kitu yenye bado tu iko na hiyo, iko na nini,
Ina
Brightness, hiyo cleaning clean.
bright na glow bado tu, yani iko kari maji, aqua maji, then bright glow hivyo bado ina maintain hiyo.
bado ina maintain hiyo tu nini. Yeah. Yeah.
So nikaenda mtaa nikabuy mashini yangu ya kwanza. Kubuy hiyo mashini tena kukuja nayo, hiyo mashini nilikuwa nimebuy, niliuliza mzee mwenye anafanya vitu za cleaning, nikamuuliza mashini fiti ni gani, akaniambia hiyo mashini.
Yeah.
Nikamwambia ni pesa ngapi, akaniambia ni kaa 35K.
Yes.
Nikamuuliza hiyo ndo best, akaniambia hiyo ndo best machine.
Tena ukapick.
Nikabuy hiyo mazee mashini. Buy hiyo mashini, kitu funny, hiyo mashini ilikujanga 31st ile year ingine sasa before last year.
Yes.
Na nikaifungua kama tarehe 4. After nimeshaifungua tarehe 4 mazee, I think kuna venye TikTok ukiview kama stories za cleaning inaanzanga kukuletea hizo vitu za cleaning cleaning.
Yes. Inakuletea letea hizo ya related.
Sasa after nishafungua hiyo mashini, nikiangalia mashini zenye naona wazungu wanatumia ni different
Different.
Different sana, yeah.
sana na hiyo mashini. Mazee morali yangu ikanitoka sana. Hiyo mashini nilikuwa nimebuy 35K.
Na hiyo time ulikuwa umetaka the best.
Nilitaka the best because mimi kitu yote yenye nafanyanga nafanyanga kitu yenye ni extraordinary, unaelewa?
Yes. Yeah.
Sifanyangi kitu basic
Unataka
You go for the best.
mimi.
u stand out yani, yeah.
Mi natakanga ku stand out.
Yeah, na ni kitu poa sana.
So nikaamua
Mm.
nikaeka hiyo mashini, hata tulienda tukucleania client mmoja, haikunibamba.
Mm.
Actually not hata hatukucleania, niliclean nayo kiti yangu, haikunibamba.
Yeah. Yeah. Haikufanya kazi venye ulikuwa unataka, yeah.
Yes, ikaacha. So nikaanza kuona mashini nyingine, hao wasee walikuwa na mashini za Germany. Kuona mzungu anatumia hiyo mashini.
Hizo mbaya, hizo mbaya sana.
Mazee nikaanza kuuliza, nikauliza jamaa fulani naweza pata, akaniambia wasee wako Westlands.
Mm. Yes.
Sasa hii mashini kubwa yenye nilikuwa nimenunua ni hizi vacuum kubwa kubwa, inatoshana kama hivi.
Mm. Mm. Yes.
Kutoka chini nafika hapa.
Yes.
Nilikuwa nimebuy 35K.
Mm.
Nikaenda nikauliza wale wasee nataka mashini ya kuosha kiti. Hiyo mashini inatoka hapa hadi meza. Inatoshana hivi.
Mm.
Ni 4 liters, na ile yenye nilikuwa nimebuy 35K ilikuwa 50 liters.
Mm.
Unajua hii mashini ya 4K, hii ya 4 liters ilikuwa pesa ngapi?
4 liters. Mm.
So akaniambia 237K.
Kali sana. German.
Nikajiambia sasa hii ndo mashini yenye nilikuwa nataka.
Hii ndio machine nataka. Yes.
So nikajipea kama 2 months tena nikasave.
Mm.
Mimi ndo huyo nimesha connect na hao wasee.
Mm. Nimekuaminia kwa kusema hapo.
Nimeshachukua mashini.
Funza vijana. Funza vijana kusema.
Nimeshachukua mashini.
Usikule yote,
Yes.
Usikule yote.
usikule yote.
Sikule yote.
So nikachukua mashini.
Mm.
So story ya cleaning ni wide sana.
Mm, yeah.
Na si mashini moja yenye inafanyanga hizi vitu, ni mashini kadhaa.
Yes.
So after nimesha buy hiyo mashini mazee, ilikuwa interesting because hii mashini inakuonyesha venye inakuonyesha mpaka kiti ikiwa safi, like unaweza ona sasa maji inaingia ndani yenye ni safi, na inakuonyesha pia maji chafu venye inaingia hapo.
Kadhaa, yeah. Yes. Yeah. Ni sawa. Iko. Mm.
So nikaanza kuja, nikaanza kuangalia hizo mashini zingine ndogo ndogo, nikaanza kubuy. Na hiyo time zote nilikuwa na postingi status.
Ukiongezea ongezea. Mm.
Nikiosha msee kitu manze na post tu status yangu, na post status yangu.
Unaendelea tu kugain wateja.
Wasee naanza kugain. Maybe kwa wiki napata kama wateja kama wawili, watatu.
Mm.
Na feel hii ni business yenye iko fiti.
Yeah.
After 1 year manze sasa nikaanza napata kama clients 4 kwa wiki.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Nikafeel hii ni business yenye iko na potential sana.
Mm. Yes.
Yeah, so tukakuja tuka register as a company.
Mm.
After nimesha register as a company, nika open sasa cleaning parlor ya carpet, specifically carpets.
Yes. Yes. Yeah.
So mazee, kama uko na carpet yako unaweza leta pale, hata si lazima ulete, unaweza tupigia simu, tunakuja tuna pick carpet yako, tuna clean na tunakurudishia, unaelewa?
Na mkuje mchukue. Mm. Rudishia. Mm. Customer care services safi sana.
So yes, so tukaanza tuka introduce hiyo kitu hapo hivyo, tukabuy mashine zingine.
Mm.
Then sasa in the process wase wenye nilikuwa na clean yanga, msee anakucall anakuambia mnafanyanga fumigation, nasema hapana.
Mm. Mm.
Unafanyanga fumigation?
Mm.
Hapana. Unaelewa?
Juu ni line moja.
Ni line moja.
Yeah.
So from hapa hiyo base ya cleaning ika give birth to fumigation.
Yeah. Hiyo fumigation.
So nikafanya research kama 2-3 months. Pia mimi sikutaka kufanya vitu zenye ni basic, ati nitembenge na kapump kwa mgongo, ati na spray nini.
Yeah, basic, yeah. Unataka yeah.
Sikutaka kitu kama hiyo.
Hizo kwanza ni za kitambo sana, hizo za kiocha, yeah.
Hizo za kitambo. So nikaanza kutafuta zile modern ways za kufanya fumigation.
Yes, yes.
So nikapata mazee wa fogging machine zenye wazungu, zile mashini za zilikuwa.
By the way, nini Mike One ndio the first person Busia kununua hiyo fogging machine.
Yes.
Hata mimi nimeonanga tu kwa mtandao. First time niliona Mike akipost, nikasema. So nakumbuka niliuliza Mike, Mike uko na hii mashini ama una post vitu wenyewe juu unajua wakifanya hiyo job wamevaa mask.
Nakumbuka.
Mike akaniambia hii tuko nayo na nini. Nikasema bwana mende zinanimaliza. Mende zinanimaliza, sijui tutafanya aje. So tukabonga bonga, akanielezea Kazi safi sana.
Bado hujampeleka lakini.
Nitapeleka yeye.
Sawa.
Unajua malali za wenyewe hizi. Leo unaua leo, kesho zimerudi. Zingine sijui ni mapepo, sijui ni nini.
Sasa tukabuy, tukatafuta hizo best machine za kufanya fogging.
Yes.
Tukiangalia mazee, best machine zenye zilikuwa zinafanya fogging zilikuwa more than 100,000. Hakuna machine yenye ilikuwa less than 100,000. So tukalearn hizo techniques, tukaanza kutrain wasee, na ndivyo tukaingia kwa fumigation industry. So saa hii tuko na clients wa fumigation na tuko na clients wa cleaning as well.
Cleaning. Alafu kuna kitu nimegundua na Mike, kama mmemsoma vizuri. He doesn't settle for less. Yeye anaangalianga the best quality. Yaani si ati kuinvest watu uone ati hii ni 5K nimewekelea. No, afadhali uspend more lakini ni kitu ita last longer na itakufanyia kazi na ikupatia ile kitu yenye unataka.
Sio tunanunua leo, kesho tena unanunua.
Kesho tena unanunua.
Itaharibika haraka, yeah.
So siku zote, by the way, ukiinvest kwa kitu, especially hizi equipment za kazi, just go for the best. Yeah, usi settle kwa ile kitu ya ati unaangalia kusave.
Yeah.
Unaweza angalia kusave na ikucost zaidi.
Ni kukost by the way.
Yeah.
Mike, hii nataka kuuliza.
TK.
Alafu, how old are you?
Mi niko 27 na turn 28 next month September.
Swali poa sana. Hatari sana.
Yeah.
Yeah.
28.
Hatari sana.
Unajua saa hizi amekaa na wazee.
Hiyo ni miaka ngapi? Hiyo ni miaka ngapi? Unajua sisi huyu ni Gen Z.
Wewe ni mwenga kwanza.
Tunaongea na Gen Z, lakini Gen Z yako anajua ku make million.
Au ni Gen Z. Ah,
Na wewe uko hapo unafanya nini?
ah.
Bwana, tafuta kitu ya kufanya.
Ati wewe unasema one time, one time, mwingine anafikiria venye
Wewe kwamba huwa ukisema one time mtu anatafuta ana make million.
Tujitume, tujitume.
Tujiangalie.
Na kesho kesho tena hii company tena itazaa kitu ingine.
Yeah.
Asante sana.
Itazaa kitu ingine.
By the way, one thing
Msishangae, by the way, Mike ndiye akuwa msee wa kwanza hapa Busia kuwaletea nini, smart car wash.
Yes.
Sijui kama mnaelewa smart car wash. Smart car wash ni hizo zenye zinadili mpaka detailing ile yenyewe zaidi. Na nazionanga sana sana nai
Mike.
Yes.
ya car wash kama hizo. Unaweka hapo gari inapita, mashini inapitisha details ndani.
Wacha niulize Mike Chinga.
Wewe, wewe.
Wacha niulize Mike swali ama bado kuna upriest. Mike, uko na mtu ama bado unataka kuwa priest?
Niko na mtu mimi.
Kuna mtu.
Yes.
Umeoa, kifupi umeoa.
Bado sijaoa but niko na mtu very
Yaani
Unakaa naye.
promising.
hawa wasichana tuambie nini?
Hapana, bado siishi na yeye.
Hawa wasichana hawa tuambie nini?
Anakujanga tu na kwenda. Anakujanga tu na kwenda.
Hawa warembo tuambie nini?
Ah!
Kitu safi sana. Kitu safi sana.
Tunasema Mike is already bukutu.
Yes.
Bukuti,
Bukuti,
Yes.
Bukuti.
bukuti.
Mike is already bukuti. So kama unataka, umejua sasa hizo, umejua wakisikia jamaa, this guy is, umejua mostly pia umejua wasichana wetu wakiona huyu jamaa is, this guy is motivated like this, this guy is a go getter like this.
Yeah.
Nasikia mtu anataka kutega.
Na wasichana wanajua kutega.
Ni ngumu, ni ngumu hapa. Ni ngumu hapa kutega.
Watakutegua bro.
Kwanza warembo wanapenda maboy wako na big mind. Unajua mtu msichana akisha kuangalia hivi, ameshajuanga potential yako.
Yeah.
Yeah, wanajua kuangalia, sijui wanatumianga nini.
CTK, wewe walikuangalia.
Eh?
Wewe walikuangalia.
Baba.
Wewe
Sorry, sorry ya huruma, tuachie tu Mungu.
Hatari sana. So Mike, tukirudi pale, Mike ametuelezea history yake, life yake, penye alianzia mpaka penye yuko, biashara nini, kuna photography hapo, ako na studio moja safi, studio kubwa Busia, ako na hiyo cleaning company, ako na yani, as in mazee, huyu jamaa ako tu successful kwa maisha. Ametoka kwa baiskeli, ameenda kwa pikipiki. Kuna kitu hujatajia nini wasee, God pia amekuja amembless na miguu nne. So ni kijana anajituma fiti sana, na labda nikuulize kitu Mike. Sahii una feel penye umefika, mafanikio yenye uko nayo, uko contented nayo, imetosha ama kuna kitu bado una chase kwa maisha?
I think kenye mimi naweza kuambia ni I think sasa ndo nini yangu imefunguka. Hakuna hata kenye mi mwenyewe na feel ndo nimeanza, unaelewa?
Ndio umeanza. Ndio umeanza, yes.
Na feel hakuna kenye nimefanya because mi huwa sijicompare na sitaki niseme ati mi ndo ati we have the biggest studio in Busia.
Una fight na wewe mwenyewe. Yes.
Like Busia ni nini Kenya? Unaelewa? Ati tuko na the best cleaning company in Busia town. Busia town ni nini Kenya?
Yes.
Unaelewa? So tuna try ku strive for tufike international market. Tukue mazee leo client anaweza tupigia Tanzania atuambie tunataka hoteli yetu ikuwe cleaned, anatulipia flight tunaenda, na ni vitu zenye tumeona zina happen because nakumbuka nikianza cleaning company, by the way, wase wengi wenye waliona nikianza hii cleaning company, I think wase walijua ni downfall yangu juu wanaona huyu msee anaanza kuosha viti.
Yes. Zina happen, yeah. Wanaona ni kama waliona ni kama unapoteza focus tena, yeah.
Wanaona huyu jamaa anaanza, huyu jamaa ni kama maisha imemshinda.
Imemshinda, yeah.
Mazee maisha imemshinda. But msee yote mwenye Mwenye ako na akili, I wish ajue kenye nafanya.
Hiyo job iko fiti sana.
I wish ajue kenye nafanya.
Iko fiti sana. Na iko na do.
Because mimi vision yangu, juzi tulikuwa tumepost, juzi tulienda kucleania msee fulani, by the way.
Ule mwenye nilikuwa nini hata Mike alishangaa bwana, unajua mpaka ujamaa mpaka huko, nikamwambia bwana prominent sana.
Mzee, yes. Jamaa fulani manze prominent sana, and wase wengi sana walikuwa wananiuliza mlifika aje kuclean hizi vitu.
Prominent sana. Yeah.
And biashara hata ndo ifike place yenye tuna aim kufika, tuko so consistent. Nikiweza kuuliza kitu moja, sasa ukienda kwa status yangu utapata nini?
Kitu ya kwanza yenye naweza pata ni cleaning na photography.
Hizo ndo vitu zenye daily ukienda kwa status yangu, hizo ndo vitu zenye na postingi.
Yeah, hizo mbili. Hizo ndio unapostingi.
Na mazee, consistency, the more una post, una imprint kwa akili za watu.
Yeah.
Jamaa akiniona tu hivi ananiambia, "Eh bana, sofa yangu ba." Akiniona ananiambia, "Bana, mende zinanimaliza." Akiniona hivi ananiambia, "Bana, tuko na event next time." Unaelewa?
Yeah.
So
Kuna something yenye Mike ameniambia. Like unaona nini? We kila siku post tu. Hata mtu asipokuitisha ama asipokuuliza about it, keep on posting.
Keep on posting.
Kuna siku atakupea reference kwa mtu yenye ataweza taka.
yes.
Exactly.
Ama kama sivyo yeye mwenyewe atataka alafu akwambia ama ako na relative yenye anataka kitu kama anambia, "Hey, najua mtu yenye anafanyanga hiyo kitu," ama maybe najua mtu yenye anafanyanga cleaning.
Yeah. Hiyo kazi.
So atakurefer.
Yeah.
Yeah, so
Acha nikupee story yenye ni interesting. Kuna juzi hii story yenye Mentor anasema. Kuna last week kuna jamaa fulani, huyu jamaa one year ago kuna msee alinilink, alikuwa anataka dogi. Alikuwa anataka German Shepherd.
Yeah.
Lakini sasa huyu jamaa hakuwahi fika bei, unaelewa? But nikasavingi contact ya huyu jamaa.
Yeah. Yeah.
Juzi huyu jamaa ametuita kumcleania seats, eh? Huyu jamaa ametulipa over 20,000.
Ona.
But ile biz unajua ilikufa.
Ilikufa.
Sasa mimi ningekuwa tu msee mwenye hiyo vitu ya dogi iliisha, unaelewa?
Yenye ungekuwa ati mtu ulifuta namba na kunini Yeah.
So mi yani nakuanga patient sana. Na najuanga mi natumianga example ya mtoi.
Patience ni poa. Patience ni poa.
Sasa hii mtoi akiweza zaliwa na atembee, mtakimbia hapa nyinyi wote.
Definitely.
Imagine mtoto amezaliwa hapa sasa hii na atembee, aanze kutembea.
Mi tu nitabaki. Mimi ni mtu nimeona maajabu.
Si unaona?
The only person anaweza baki.
So
Na mimi hata pia unajua kile itafanya.
Mimi nimeona vituko.
Mimi nita assume sijamuona.
As unaona? But yani the reality ni kitu
The reality ni yeah.
Lakini kukaa hapo itakuwa ngumu.
scary sana. Yes, ni kitu scary sana.
As in utaona ni ghost hiyo.
So kuna kuanga na ile growth.
Yeah.
Huwezi amka tu hivi leo na ufike tu mahali hivi.
Yeah.
Hatuwezi amka tu leo tuanze clean State House. Ni process yenye tuta go through, and through the process kuna vitu nyingi sana zenye tuna learn, ma mistakes, tuna correct, tunajua.
Yeah. Yeah.
So tukipata job kama hii tunajua exactly venye tunaifanya.
Yeah.
Sasa kwa boys kama sisi ama boy wengine huko wenye wamekata tamaa, unaweza waambia nini ama ni kipi nataka
Ongea na hao wenye
And
uongee sana sana, ongea na mimi na wenzangu huko,
nakuachia.
I think mi kitu yenye naweza sema ni mi apart from hard work, mi hupea Mungu sana credit.
ongea na sisi.
Like
Juu nimeona kwa story yako venye tumekuwa na wewe leo, story yenye umeongelea mob, vitu yako yote iko connected na church sana.
yeah. Mi hupea Mungu credit sana.
Maombi, maombi. Yes.
Wase wenye waliniona nikikuja hii town venye nilikuwa nafanana, ama wase wenye waliwahi niona Nambale, hata wase wenye by the way wase wa Nambale hata wakikujanga huku kushoot, nikiwaambia mimi ni mse wa Nambale wanakatanga, ananiambia hapana, hapana, wewe wanajua mimi ni mse wa Busia, unaelewa?
Huwa wanashangaa. Yeah.
But mi mpaka Josie alikuwa anapenda kujoke.
Lakini wacha nikukate, Nambale iko Busia. So sema tu iko Nambale siko ni Busia.
Nambale town.
Mike ako sawa.
Wacha Mike aendelee.
Sasa nakumbuka mpaka Josie alikuwa anapendanga kuniambia ati jogoo wa mashambani anawika mjini.
Wacha Mike ako sawa. Mjini.
Alikuwa anapenda kuniambia sana hiyo kitu because nimetoka Nambale nimekuja hivi Busia.
Na like you try, yeah.
Yes. Sasa ni kitu yenye mimi naweza ambia vijana ni kitu ya kwanza ni Mungu.
Nataka uangalie hapo, ongea nao hapo.
Nilikuwa naambia huyo jamaa.
Ah, usiongee na huyu kwanza.
Sana sana wananiongelesha mimi. Ona, angalia niongele, ongea na mimi kwanza.
Ningependa uongee na hawa kwanza.
So kitu ya
Hawa kwanza. Huyu ni host huyu, ongea na hawa.
kwanza ni Mungu ama supreme being.
Yeah, yes.
Mtu yote mwenye ako kwa business na anafanya business, lazima ukuwe na kitu yenye una bow to.
Yeah.
Hapo sasa wewe ni decision yako.
Yes.
Kama ni uko Illuminati or something, lazima kukuwe na supreme being.
It's up to you. Yes.
Enda uangalie sahii matajiri wote hapa Kenya. Either huyo jamaa ako hii world ingine ama ako hii world ya Mungu. But hakunanga neutral, huwezi kuwa
Katikati.
Yeah.
neutral. Na ukifeel uko neutral na una make ati una make do, hakuna do una make, haujafika level ya business people, unaelewa?
Yes.
Haujafika level ya wasee wenye wako entrepreneur sasa serious, wakisema wasee wa business Ndo hawa. We tu hii tu yenye unafanya tu ni peripheral.
Yeah.
But ukifika ile league yenyewe mazee, lazima utafika place yenye hata sisi tunajiambianga tujafika hiyo place.
Yes.
But lazima ukue side moja, either ukue so much kwa Mungu ama ukue side ingine, but huwezi kuwa neutral.
Yes. Ama the other side. Yeah, ya giza. Huwezi kuwa neutral, true.
Na kitu ya pili, mimi hupenda kuwa practical sana. Kuna wase wenye wako so much into God na hawafanyi kazi. Mi nachukianga msee sana kama huyo,
Eh, ni mbaya sana.
Yeah.
unaelewa?
Mimi naona God ni mselezi.
Because unaanza kutrust Mungu kwa vitu zenye unataka uomoke, alafu unataka like Mungu tu unaambia Mungu nisaidie gari.
Ah.
Unaongoja mana from heaven.
Na ufanyi kazi,
Mana iko.
Gari mazee itakuja aje?
haiwezi.
Ni ngumu, unaelewa?
Maana iliangushwanga tu mara moja.
Mi nasemanga gone are the days of mana yenye
Yes.
Eh.
ilikuwa mana ilikuwa na fall from heaven.
Yes.
Apparently you have to work.
So lazima
Na si hiyo maana hiyo wakati si ilikuwa tu one time.
yes.
Yeah.
Eh, haikuwa ati kila mwaka kila mwaka maana.
So lazima mazee work for it.
Mm.
Apart from kuna kitu kwa nini inasemanga ora et labora, inasema pray and work.
Mm. Yes.
Ora?
Ora et labora.
Ora et labora ni Kiitaliano.
Mm.
Catholic sana, ukitaka kuwa priest hizo vitu na learning hizo ma Italian nini.
Mm. Mm. Mm.
So wanasema lazima ufanye kazi na lazima uombe.
Yes.
So unaomba ukifanya kazi, unafanya kazi ukiomba.
Yes.
Na sisi unajua kuomba siku hizi si lazima ati ukae kwa nyumba ati umejifungia the whole day.
Yeah. Yeah.
Wewe kama ni mse, unaweza kuwa unaosha tu viti mazee na unaomba
Na unaomba
Yeah, but you are
tu kwa roho
tu
praying through
yako.
kimoyomoyo, yeah.
Unatengeneza simu na unaomba tu unaomba tu, unauza tu nguo yako pale na unaomba.
Na unaomba.
Unapiga picha na unaomba. Unaelewa?
Mm.
Mungu hajatulimit ati ukiomba ati uacha kupiga picha ati uombe.
Yeah.
Unaelewa? Bado anasikia prayers eh?
Yeah.
Then kitu yenye ya tatu yenye mi husema hiyo ndo kila kitu, consistency.
Yes.
Maana sana.
Consistency,
Mm.
Fanya tena na tena na tena tena.
consistency. Fanya tena na tena na tena.
Consistency, kwa Kiswahili tunasema consistency.
Ha?
Ndio tunasema hiyo fanya tena na tena
Tena
Na tena na tena.
na tena and again and again.
again and again and again.
Maze leo kama ulikuwa unauza kitu, uuze moja, kesho usiuze, amka kesho tena asubuhi tena fanya, tena hiyo kesho kutwa tena fanya, tena hiyo siku ingine upate bure tena fanya, uanguka we fanya, unaelewa?
Kwa Kiswahili nikikumbuka nitakwambia. Mm. Yes. Hata ukianguka tu we fanya tu, ng'ang'ana tu. Yeah, keep on.
Kuna siku ita make sense.
Yes, unaona hizi miaka zote zenye unafanya fanya hizi mavitu zitakuja zitasum up.
Mm. Yes. Yeah.
So msee atakuwa na wase wengi wanaangalianga msee, for example fiti ya Elon Musk. So nasema Elon Musk ako na do.
Mm. By the way, wengi wajaijua story yake.
Get time na uende uone consecrations za Elon Musk hufanya. Hata wakikwambia ufanye, huwezi fanya.
Mm. Huwezi fanya, true.
And everything. Mi hata nikisikianga msee akisema ati huyo jamaa ako kwa devil worshipper ama nini, mi huwa si believe.
Hakuna vitu ya udevo.
Naonanga kwanza huyo ni mtu mjinga anaongea kitu kama hiyo.
Ule jamani genius mazee.
Example ya fiti, like unapata ushaisikia hizi vitu za uchawi chawi, eh?
Mm.
Ushaisikia mtu anakuambia ati unataka kuomoka, anasema kuna hizi memes zinakuanga ati
Yeah.
Mm.
utakaa na nyoka kwa nyumba moja,
Mm.
unaelewa?
Utaosha nyoka.
Utaosha nyoka, mzee anakuambia hivyo, si ndio?
Yeah.
Eh, eh.
Kama ingekuwa vitu za shetani ni bure, mbona tena kupea ukae na nyoka?
Eh, kwa nini akupea ukae na nyoka, true.
Wetu try imagine unataka sahi milioni 10, nyoka ndo hii kuje bana hapa, ukae ulalenge na hii nyoka kila siku, lakini nyoka ni ngumu sana.
Mm. Ngumu kama mawe. Ngumu. Ngumu kama mawe.
Sasa inajaribu kusema hakuna kitu rahisi.
So hata shetani mazee, hakuna kitu rahisi.
Mm. Mm.
Hata wase wenye wako in that world
Mm.
Si rahisi.
kuna vitu zenye wanafanya mazee.
There's a price.
Kuna vitu mob yeah.
Msee anaenda kama ni kwa si usiku apatane na hiyo principality, walale na maiti ndo.
Wengine wanalala na maiti nini, hakuna kitu ya bure.
So hakuna kitu ya but sisi tunakuanga tu tunaona mentor mazee alifika, hatuangaliangi mentor alianzia wapi.
Yes. Alianzia wapi ya?
Tunaona tu hey, mentor, hey, huyu jamaa hapana, huwezi tu kuwa unaosha viti na una nini hivyo.
Eh,
Alafu mi kitu yenye ubelieve yenye mi sija mention, mi natakanga ku make dough, mi nataka kuwa millionaire in a way that people don't, yenye watu wanadharau.
wanadharau ya.
Yes. Sitaki kuwa ati huyu jamaa alikuwa daktari, ati ni do ni daktari.
Mm, mm.
Mazee nataka wase huyu msee ni millionaire. Mzee anafanya nini? Anaoshanga viti.
Anaoshanga viti.
Huyu jamaa kusoma.
Yes. Unaelewa?
Ama wengine wakiuliza nini anauanga mende.
Hakusoma. Yes. Anauanga mende, unaelewa?
Eh, okay lo.
Unataka like niendeshe gari kali, wakiniuliza huyu jamaa kwani anafanya nini?
Eh, yes. Ni mpigaji picha tu.
Anapiganga picha tu.
Yeah.
Yes.
Eh.
So ni hivyo.
Na ina happen, ina happen, ina happen, ina happen.
Ina happen, inakuja kumanifest, yeah. Ni vitu zenye already tushaanza kufeel.
Hizo jobs ziko na do by the way, ziko na do mbaya.
Yes.
Kila kitu yenye inadharauliwa iko na pesa.
Yes. Yeah.
So
Yeah, mentor.
I think for today, I know so many people have learned so many things on this podcast today.
Funge kitu.
Mm.
See, tuko hapa to entertain and also to educate you. Like we give you some jokes and also make sure,
Naitwa entertaining.
Nataka nini?
yeah, you make sure Get information, you make sure you get educated, and you make sure you get entertained. So I'm trying to use English for those people who doesn't understand Kiswahili.
Iko sawa.
For wale wenye hawajui Kiswahili, wale wenye wamesoma kama mimi, wacha tutumie Kizungu.
These viewers are learned, by the way.
Na wale hawajasoma sana, wala tutumie chinga.
Wacha Menta amalize kwanza.
So like for today, so okay, notice we have gotten something which maybe so many people have never learned. Because pia hapa is talking about young people who are trying to do something in the community.
Yes.
Yeah, young people trying to make sense in our community, and young people who are trying to challenge us in our community. So at least kuna so many things we are learning. We have learned actually. So na appreciate tu Mike for coming on. Like imekuwa ngumu sana kumpata. Umejua mtu kama huyu kumpata ni ngumu. Huwezi amuka tu asubuhi alafu uende umpate.
Yes.
Imetu take something, hata imetucost bwana.
Imetukosi.
Sisi imetucost bwana kupata huyu jamaa. Kwa sababu hata ashikishiki simu. Wewe unadhani atashika tu simu yako?
Very busy person manze.
Very busy person.
Very busy person.
Yeye si idol kama dem yako, kama boyfriend wako yenye akipiga simu, "Ni aje, uko wapi?
Kama wewe hapo hivi.
Form tunaenda kuchoma wapi?" Hapana, yeye yuko hivyo. Yeah, he's always a busy man. So we appreciate your time, Mike, for coming. You more appreciate it, bro.
Shukran sana.
Na kabla pia tujatinga kabisa, nadhani tena hii itakuwa opportunity ingine poa sana. Mike, najua kuna wasee wanajiuliza bado hapo, especially kuna wengine pengine tunaweza kuwa wamekuwa left out. Kuna ule msee anataka kujiuliza Mike detailing company yake, fumigation company yake, nikitaka nifanyiwe hizo kazi wanaweza kukupata aje ama wanaweza fikia aje?
Oh, by the way.
Labda contacts unaweza share hizo pages za company yako and everything. Yeah.
So msee yote, kama uko na sofa set unataka kucleaniwa, uko na carpets unataka kucleaniwa, uko na bed bugs zenye maybe zinarikaa haziishi, uko na mende kwa nyumba, unataka yani any type of cleaning, tunafanya mpaka cleaning za roof, hizo macabros kwa compound. So unaweza tutafuta kwa TikTok, tunaitwa Aqua Bright Solutions, ama ukigoogle tu, ukienda tu hata TikTok uandike cleaning company in Busia, itakuletea Aqua Bright Solutions. So Facebook, Instagram, yote ni Aqua Bright Solutions. Alafu ofisi yetu iko pale opposite Lesfin Investment, next to hiyo Lake Oil petrol station.
Yes. Lekoil.
Yeah.
Namba
Namba ya simu ni bado 0791 966 025.
07.
0791 966 025.
Hii ndio same tu contacts zenye watakupata tu wakitaka photography pia.
Yes. Bado tu watanipata kwa the same contact.
Yes.
Yes.
Nashukuru sana Mike kwa kuja.
Asante sana mazee.
Imekuwa time poa sana na wewe. Labda TK pengine ukitufungia show itakuwa kitu fiti sana.
Asante.
Yes.
So hatuna tumeshafunga. Mtaka kusikia nini?
Tumeshafunga.
Mike.
Uko sawa?
Shukran.
Asante, asante
Kututembelea.
kutembelea.
Yeah.
Asante.
Yeah.
Yo guys, this is Unkut On Air.
Mkato naye.
Na siku ya leo manze tumekuwa na mgeni mmoja msafi sana.
Ongoja kwanza, big up to watu wenye wako kwa camera behind the scene today.
Yeah.
Yao, ay ay ay. Cameramani.
Genge.
Cameramani.
Genge.
Uko sawa?
Genge.
Jamaa Madigolo, jamaa Madigolo.
By the way, nani TK, hawa ndio official cameraman wetu na hiyo role tumewapatia officially.
Yeah. Oh, yeah.
Tushachukua.
So
Tumechukua.
Kuna mwenye hajaridhika.
na leo tu ndio tunawaonyesha, tutakuwa tunawaonyesha onyesha, wafai kuonekana onekana.
Na bado unaambia watu nini?
Inaharibu ama namna gani Mike? Wafai kuonekana onekana.
Unaambia watu nini?
Eh?
Milioni 1 ya Ruto tunangoja apatiane.
Eh?
Wewe, nimesahau kitu.
Eh?
Mike, kwa hiyo milioni zako hizo, situpeko hata kidogo.
Ndawapea bana, usifanye watu wanipate.
Mazee bwana, lakini msifuate Mike, wasee tuweke tu bidii, tuweke tu bidii.
Atupeko za macho.
Hata ukimpata sasa ana pesa.
Yes.
Sina pesa bana.
Watu pia ombe lift.
Msikate tu hapo. Once again manze, this is Unkut On Air. Tunapatikana TikTok, tuko YouTube manze, content zetu zote. Ukitaka kupata content zetu zote unaingia TikTok pale tunapatikana kama Unkut On Air, YouTube Unkut On Air, Instagram Unkut On Air, Facebook kila mahali Unkut On Air manze.
YouTube,
We appreciate you guys manze, muendelee kutusupport hivyo hivyo, na pia sisi hatutawaangusha. Watu wa nguvu kama Mike, watu wa nguvu kama wewe, tunakuhitaji kwa show by the way. Mlete request zenyu. We need you guys here. Tunataka next ukuwe wewe. Asante sana Mike.
Shukran baba.
Karibu.
Asante.
Yeah.
Kufunga mlango na kifuli.
Kabisa. Bana Mike wakuchemshie hii umalize ndio twende.
Ah, zi.
Eh?
Nilikuwa nakula bukeni bana, hii mbona ni
Utapiga tu hivyo. Ah, malizia malizia.
Mike, unakunywa uji
maliza tu hivyo.
Malizia.
baridi.
Iko fine baba.
Menta funga hizo.
Malizia, malizia.
Mimi nakurekodi unakunywa uji baridi.
Iko sawa.
Uji baridi.
Sisi ni watoto wa village bana.
Eh, tumetoka chini.
Hivi vitu tumefanya.
Eh, tumetoka chini manzee. Kukula buoka. Wewe umeshaikula omena yenye imeboiliwa. Wakiweka munyu munyu peke yake.
Unajua Chinga miko mimi kujuana Mike One juana SNT. Wakati
Bwana na uliingia senti mwaka gani?